Leo ndo ile siku ya Jumatatu, siku ambayo dakika 90 inaruka hewani, kipindi babu kubwa kabisa ambacho tunachambua mpira wa miguu, na leo tuna matukio mengi kweli kweli, tukianza na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kikosi ambacho kimetangazwa hii leo, ambapo kitaingia kambini kujiandaa na mechi ya kuwania kufuzu kwa michuano ya CHAN. Mbali na hiyo, takwenda kuangalia kiundani kabisa mchezaji mmoja baada ya mwingine, lakini pia tukiangalia wale ambao walitarajiwa kuitwa lakini hawajaitwa. Mbali na Stars, takwenda kuangalia weekend ya kimataifa. Kumbuka Yanga na Azam walikuwa na shughuli pevu weekend hii, bahati mbaya mambo hayajakuwa mazuri. Takwenda kuangalia kiundani sare ya Yanga, lakini pia takwenda kuangalia kiundani kufungwa kwa Azam FC. Mbali na hayo, ligi kuu soka Tanzania bara round ya pili, mechi moja baada ya nyingine, Namungo FC ikiwa kwao Namungo huko imeendeleza moto, Lipuli pia imeendeleza moto, Mtibwa Sugar yaanza vibaya ligi kuu msimu huu, lakini pia JKT bado inachechemea. KMC shida ni nini? Biashara mnakwama wapi? Alliance mnapoteza vipi? Yote hayo takwenda kuangalia kiundani kabisa kwenye dakika 90 leo hii. Siko peke yangu bwana, niko na wachambuzi wangu mahiri kabisa, Charles Abel, Abdullah Mkeyenge pamoja na Tobias Sebastian. Bwana wakuu, mambo vipi?
Safi.
Mambo mazuri, naona ng'ari ng'ari.
Safi kabisa. Yeah.
Okay, ng'ari ng'ari.
Ndio, pendeza.
Wewe umependeza pia.
Pendeza suti hiyo. Vipi, kuna msiba ni jirani hapa?
Msiba gani?
Kuna msiba jirani?
Msiba wa jana Chamazi. Bana, moja kwa moja tuanze kwa kuangalia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kikosi kimetajwa leo na kitaingia kambini kujiandaa na mechi ya kwanza ya kuwania kufuzu kwa michuano ya CHAN dhidi ya Sudan. Kikosi kina makipa Juma Kaseja, Metacha Mnata pamoja na Saidi Kipao. Baada ya kutoka orodha hiyo, watu wakajiuliza yuko wapi Aishi Salum Manula? Chazabel. Manula tumuoni?
Walioitwa walikuwa bora kuliko Manula. Sababu ukiangalia katika mechi mbili ambazo Aishi amecheza, ambazo pengine zimetumika na mwalimu katika kufanya tathmini ya wachezaji wanatakiwa kuitwa, Aishi amekuwa sio outstanding, amekuwa hajaonyesha kiwango bora. Ukiangalia mechi ya kwanza waliocheza na JKT, lakini pia hata mechi ya pili ambayo wamecheza na Mtibwa Sugar, tumeona aina ya bao ambao alifungwa ni pamoja, yani amekuwa ni mchezaji ambaye bado anaonekana bado kisaikolojia hajakaa sawa. Kwa hiyo na tukumbuke kwamba timu ya taifa inahitaji wachezaji ambao wako fiti kiakili na kimwili kwa wakati huu ambao timu inaitwa. Kwa hiyo binafsi sikushangaa na sioni kama ni jambo la ajabu kwa Aishi kukosekana kwenye kikosi kwa sasa hivi, kwa sababu kwanza performance yake imekuwa bado haijawa vizuri na anaonekana bado hajawa fiti, lakini pia pengine Beno Kakolanya ambaye ndo alikuwa anaitwa instead of Aishi naye amepata nafasi katika kikosi cha Simba, kwa hiyo anakosa match fitness, hajapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu amefanya uteuzi sahihi kwa goalkeeper ambao ameitwa, kwa sababu tumeona performance ya Metacha Mnata katika kikosi cha Yanga, amekuwa anafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, lakini pia tumeona performance ya Juma Kaseja, ameonyesha kiwango kizuri na ameshakuwa chaguo la kwanza kwenye timu ya taifa na bado ameendelea kuimarika zaidi kadri anavyocheza. Lakini pia Saidi Kipao tumeona mechi mbili ameiweka mgongoni Kagera Sugar. Kwa hiyo binafsi sio jambo la kushangaza, na nadhani kikosi kimezingatia mahitaji ya mwalimu kwa wakati huu na performance yao ya wachezaji ambao amewaita.
Mkenge, makipa watatu bila Aishi Manula.
Yeah. Yeah, nasema namba zidanganyi. Aishi amecheza mechi mbili, mechi zote ameconcede. Tuliona mechi ya kwanza Simba amecheza dhidi ya JKT Tanzania, wameshinda bao 3-1.
Yep.
Aishi langoni. Tumeona juzi pia Simba wamecheza dhidi ya Mtibwa goli 2-1, Aishi langoni. Kwa hiyo unakuta ukiachana na yeye mwenyewe Aishi labda kutokuwa, kwa sababu kwanza ametoka kwenye injury, hajaweza kukaa katika level ambayo kila mtu akikaa ukimtazama Aishi unasema yes. Ukimtazama Juma ndio sasa hivi ndio kama unaweza kusema kama, kwa sababu mimi nilizungumza na mwalimu Etienne anasema timu yake watu katika sura ya nje unaweza kumuona Kaseja ndo kama kipa namba moja, lakini amesema timu yake haina kipa namba moja.
Ndio.
Kabla timu kuitwa akasema ndio maana timu ya taifa watu wanacheza kutumia pasipoti, hawachezi labda kwenye klabu wachezaji wanacheza kutumia leseni. Lakini akishaita timu kambini, akisha train nao ndio anajua labda fulani anafaa kucheza namba moja, Fulani anatakiwa kae benchi. Ukimtazama Kaseja sasa hivi yupo katika moto. Metacha kama tunavyomuona na Yanga anajitahidi kufanya vizuri japo ana errors ndogo ndogo ambazo kitendo cha kukaa na Juma Kaseja inamjenga, labda huwezi kumtegemea Metacha umwite sasa hivi labda ukampe lango umkabidhi lango. Kitendo cha kuwa na Juma pembeni inamjenga polepole polepole, na pia tukimtazama Saidi Kipao ambaye yupo na Kagera Sugar kwamba naye anakuja polepole. Kwa hiyo unakuta Juma yupo amesimama hapo na ana vijana wawili nyuma yake, ana Kipao na ana Metacha.
Mabeki kuna Haruna Shamte, Boniface Maganga, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Calvin Yondani, Erasto Nyoni, Idi Mobi, Bakari Mwamnyeto kutoka Coastal Union. Hapa kama hakuna mashaka hivi, lakini tukija kwenye kwenye namba 2 hapa kuna Haruna Shamte na Boniface Maganga, ni mmojawapo lazima wacheze hao.
Hapo kuna ukakasi
Namba 3 hakuna shaka, akicheza Gadiel hakuna mashaka, akicheza Mohamed Hussein hakuna mashaka. 4 na 5 hakuna wasiwasi hata kidogo. Kelvin Yondani yuko pale, Erasto Nyoni yuko pale, ikishindikana Idi Mobi nafahamu uwezo wake, alikadhalika Bakari Mwamnyeto pia yuko vizuri. Namba 2 huku Mwamnyeto nani, Shamte na Boniface Maganga.
Mimi nafikiri hapo pia ndo kwenye ukakasi kwingine, kwa maana kwamba ukiangalia labda Chazi hapo ametoka kuzungumzia performance pamoja na Abduli. Kwa performance labda ambayo tuliona kutoka labda kwa Shomari kuelekea katika mechi za ligi ambazo alicheza, tuliona performance nzuri ambayo ameionyesha katika michezo hiyo. Lakini pia hata katika baadhi ya michezo ambayo labda kwenye klabu ya Yanga ambayo amecheza, tumeona Mwalimu Mwinyi Zahera amejaribu kumtumia Mapinduzi Balama kama fullback wa kulia, ameonyesha performance nzuri. Lakini tukija kwa
baadhi ya michezo, mchezo mmoja, Mapinduzi Balama.
baadhi ya michezo tumeona mchezo wa kirafiki, yes, michezo ya kirafiki ametumika katika nafasi, mchezo na Toto Africa pamoja na Pamba, Mapinduzi ametumika kama mlinzi wa kulia, na mchezo wa Champions League Mapinduzi ametumika kama fullback wa kulia na ameonyesha performance nzuri.
Sasa kweli hatuna mabeki wa kulia kiasi tulazimishe kumtumia Mapinduzi Balama?
Nimetoa mfano hiyo, nimetoa mfano baadhi ya wachezaji ambao wamecheza katika mzunguko wa kwanza na wa pili kwenye upande wa fullback wa kulia waliocheza vizuri, nikatoa mfano kama Mapinduzi ambaye nimetoka kumzungumzia hapo sasa hivi. Lakini pia nimejaribu kuelezea kwa hao wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi hicho kwa sasa. Ukimwangalia mtu kama Haruna Shamte, Haruna Shamte amecheza mechi moja ya ligi. Mechi moja ya ligi ambayo alicheza jinsi ya JKT Tanzania. Hakucheza vizuri sana wala hakucheza vibaya sana, na akabahatika akaenda kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Burundi na tuliona performance yake. Moja ya sehemu ambayo ilikuwa na mapungufu ni upande wake, na hata goli ambalo lilifungwa na Hamisi Cedric lilitokana na upande wake kuwa na mapungufu, na alishambuliwa sana, kulikuwa na makosa mengi ambayo aliyafanya mpaka kupewa kadi ya njano. Lakini pia tukija hata kwa Boniface Maganga, alikuwepo kwenye kikosi katika mechi zote mbili na Burundi, lakini pia performance yake haikuwa nzuri, na mara ya mwisho kumuona Boni anacheza ulikuwa katika mchezo wa KMC wakicheza dhidi ya AS Kigali katika uwanja wa Taifa pale. Tuliona performance yake. Unaweza kusema timu inapokuwa inashambuliwa alikuwa anapoteza mipira mingi, anapiga cross ambazo zilikuwa hazina macho nyingi. Ifikia kipindi mpaka baadhi ya mashabiki walikuwa wanakerwa na kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Boniface Maganga. Kwa unaweza kuona sehemu kama hiyo kuna ukakasi kidogo kwa mafullback ambao waliitwa. Tulitamani mwalimu Etienne angefanya maamuzi kama alofanya eneo la goalkeeper. Kwa haraka haraka, kwa mtu yoyote anafuatilia mpira, timu ya taifa iitwe, akosekane goalkeeper Aishi Manula, akosekane Beno Kakolanya, ilikuwa si kitu kidogo kukifikiria. Lakini kwa upande wa kulia tulitegemea wafanye maamuzi hayo hayo. Kwa performance ambayo ameonyesha Maganga, performance ambayo ameonyesha Haruna Shamte, tulitamani basi kwenda kuangalia hata kwa kikosi cha Alliance, Mbao, Mtibwa, the same timu nyingine, huenda tungempata fullback mwingine ambaye angeingia katika hilo eneo.
Ahmed, mimi niongezee kitu hapo. Kwenye issue ya Shomari kuita timu ya taifa.
Ndio.
Inatajwa kuna taarifa ziko mtaani kwamba Shomari hataki kucheza timu ya taifa. Na hata baadhi ya watu hata benchi la ufundi wanasema hivyo kwamba unaweza kumuita mchezaji lakini anakwambia yeye, mimi mwalimu siko tayari. Haja
Taarifa nilizokuwa nazo kuhusiana na Shomari Kapombe, madaktari wake wa Simba wameomba Shomari Kapombe asiitwe kwenye timu ya taifa, asicheze kwenye timu ya taifa ili kumpunguzia idadi kubwa ya mechi. Bado Shomari hajakaa sawa sawa, kwa hiyo amebaki anacheza Simba tu, lakini kwenye timu ya taifa asitumike ili kumuondolea kuwa na mechi nyingi akajitonesha nini akarudi tena Kwenye meza. Kwa Shomari Kapombe imesimama hivyo.
Ndio iko.
Lakini Charles, katika timu zote 20 za ligi kuu, tuseme Haruna Shamte yuko sawa, Boniface Maganga yuko sawa. Hatuna namba mbili mwingine.
Najua shida kubwa Ahmed na sio namba mbili tu. Hata upande wa kushoto, moja sehemu ambazo mimi naanza kupata wasiwasi nazo Tanzania, tunaweza tukapata shida kwa muda mrefu ujao ni upande wa mabeki wa pembeni, kulia na kushoto. Tumekuwa na hili tatizo kwa sababu jaribu kuona kesi ya Shabalala na Gadieli mpaka leo bado watu wamegawanyika. Yaani ukichukua maoni hata ya kiufundi kati ya Gadieli na Shabalala, kuna mmoja unakuta unaambiwa ana sifa hizi lakini anakosa sifa hii. Na kuna mwingine ana sifa hizi lakini anakosa sifa hii. Kwa hiyo maana yake bado hajawa na zile sifa za kucheza katika ile nafasi ambayo inachezwa. Kwa hiyo changamoto ambayo inakuja ni kwamba kwanza watu tunakosa wachezaji ambao wanakuwa na mwendelezo mzuri wa kikosi chao wa ubora wao. Kwa hiyo na upande wa fullback ya kulia ukiangalia katika idadi kubwa ya timu, nimejaribu kufanya tathmini haraka haraka, wachezaji wao wengi bado wana umri mdogo ambao wanacheza katika nafasi ya beki wa kulia. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwa walimu wale wengi baadhi yao wameitwa katika kikosi cha timu ya vijana, lakini pia bado kwa mechi ambazo zinahitajika pressure, zina pressure kama hizi ni vigumu kwa mwalimu kumuita. Unakuta mtu kama Paul Godfrey Boxer ndio mchezaji ambaye alikuwa anaanza kutegemewa kucheza upande wa beki wa kulia, lakini mwisho wa siku ametokea ameumia. Kulikuwa na chaguo lingine mtu kama ukija sasa hivi labda mchezaji ambaye ni mzoefu wa kucheza upande wa fullback ya kulia, leo tunamzungumzia mtu kama Salum Kanoni ambaye kidogo ndo naona amecheza mechi mbili za Mtibwa, lakini jaribu kuangalia kasi ya Salum Kanoni leo hii pamoja na umri wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari muda umeshamtupa mkono. Kwa hiyo naamini kwamba tuna kazi kubwa sana sasa hivi ya kuzalisha wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, kwa sababu ukiangalia namna Boxer alivyo, tumemwona katika klabu yake ya Yanga alikuwa na msimu mzuri, lakini bado tumemwona katika timu ya taifa bado alikuwa na changamoto, kuna makosa alikuwa anayafanya. Unaona kabisa ni mtu ambaye alienda kwenye timu ya taifa akiwa bado hayuko ready kucheza katika timu ya taifa, kwa sababu kufanya vizuri kwenye timu ni jambo moja na kufanya vizuri katika timu ya taifa ni jambo lingine. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo, na kama taifa tunatakiwa tupambane, tuone tunatatua vipi tatizo hili, kwa sababu
Lakini pia na scout ifanyike, kwa sababu ukiangalia option inayofanyika ni timu za watu wa Dar es Salaam tu, na hata kile ambaye anatoa mfano hapa nani aitwe nani aitwe, bado ni timu za Dar es Salaam tu.
Nimetolea mfano wa Salum Kanoni ambaye anacheza Mtibwa, lakini ukija kuangalia nani mwingine upande upi, mchezaji mwingine labda wa timu zingine ambaye kidogo ameweza kukutana na ushindani wa kumpeleka timu ya taifa. Unajua wakati mwingine timu ya taifa ni matokeo ya sifa nyingi, lakini kubwa zaidi ni uzoefu. Unajaribu kumchukua leo mchezaji, unazungumzia kuna wachezaji ambao unamzungumzia mtu kama Boxer tayari ameshaonja ladha mashindano ya kimataifa ya kucheza akiwa na Yanga. Unazungumzia kama Kapombe tayari ana experience ya kucheza timu ya taifa, amecheza Simba, amecheza Azam katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo inawezekana tukafanya choice ya mchezaji kutoka klabu zingine, lakini mwisho wa siku timu ya taifa sio sehemu ya kujaribu. Nakumbuka tuna michezo miwili dhidi ya Sudani ambayo ni michezo ambayo iko very tricky. Tukifanya makosa, tumewaona Sudani club zao zinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, maana yake automatically wachezaji wao ambao wanacheza katika hizo klabu wanakwenda kuwatumia katika mchezo huo wa CHAN. Kwa hiyo lazima tuende na wachezaji ambao wataweza kuhimili pressure. Mimi nadhani tuna changamoto tu ya kiujumla kwa upande wetu wa mabeki wa pembeni. Wajaribu kuona kuna kipindi cha katikati, miaka fulani ya katikati tulikuwa mpaka watu taifa linapambana, yani kama kuna uwezekano mwalimu aite tu, yani unaona upande wa beki wa kulia kuna Shadrack Nsajigwa anafanya vizuri, kuna Nasoro Masud Cholo, umeona ukienda JKT Tanzania kipindi kwa JKT Ruvu, Michael Aidani anacheza, unaona kabisa mpaka watu wanapambana kwamba Michael Aidani akacheza kwa kulipwa nje.
Damas Makwaya.
Umeona ukitoka hapo unakuja kukutana na akina Kesi kipindi ndo wako Mtibwa, kina Kapombe wako Azam, unaona namba mbili ilivyokuwa na wigo mpana. Lakini sasa hivi ukiondoa mechi ya timu ya taifa ambayo inashirikisha wachezaji jumla wa nje na ndani, kwa ndani bado tuna shida kubwa ya wachezaji wanacheza nafasi ya mabeki wa pembeni.
Haya, kwenye viungo kuna Jonas Mkude, Baraka Majogoro kutoka Polisi Tanzania, Mohamed Isa Banka, Mudathir Yahya, Salum Shwaboy Abubakar, Frank Domayo, Muzamir Yasin, Abdulaziz Makame, Hassan Dilunga pamoja na Faisal Salum.
Lakini kwa kuongezea,
Ingizo jipya hapa ni Muzamir Yasin.
yeah, anastahili.
Ndio.
Mtazame katika mechi ambazo amecheza ndani ya Simba. Amecheza vyema, na unasema sasa hivi katika timu ambayo kwenda kupata nafasi ya kucheza sio kitu chepesi, unaweza ukahitaji Simba ni miongoni. Kwa sababu tazama eneo ambalo anacheza Mzamiru ni eneo ambalo lina Jonas Mkude, lina Shiboub, lina Brazil yule Gerson, Hapo hapo kwa wapo kina Ibrahim Wajibu, wapo kina Saidi Ndemla, lakini licha kuwa na wigo mkubwa wa viungo ambao walionao Simba, lakini bado unaiona nafasi ya Mzamiru katika kwenye timu.
Gerson.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahili, lakini ukitazama kiujumla kabisa, mimi nimewaelewa makocha wameita timu yao kwa sababu tunaenda kucheza katika mechi ya mtoano, kwamba hii ni mechi ya ngumi jiwe. Hauwezi kutaka kumuita mchezaji kwa maana labda ali perform kwenye klabu yake ukasema mchezaji huyu labda hana caps hata moja ya national team, unaweza ukamchukua huku ikageuka tofauti. Mimi nakumbuka Chazi amemtaja Michael Aidani. Nakumbuka ni mtu ambaye alivyokuwa JKT Tanzania ambayo zamani JKT Ruvu, aliwahi kuitwa timu ya taifa na kocha Mkwasa. Kuna mechi ya kirafiki tunaenda kucheza Zimbabwe. Nadhani katika wachezaji ambao walicheza vibaya kabisa alikuwa ni yeye. Nakumbuka tena katika mechi ile mpaka mwalimu alimtoa Mkwasa akampeleka Himid Mao kwenda kucheza fullback wakati fullback yupo. Na ukiachana na huyu Boniface Maganga, tulienda Kenya katika michuano ya CECAFA. Nakumbuka tunacheza na Zanzibar Heroes. Boniface Maganga huyu huyu ambaye yupo kikosini, naye alikuwa njia mwalimu, nakumbuka alikuwa Mininje, akamswitch Himid Mao kwenye eneo la midfield kuja kumleta kwenye fullback ya kulia. Kwa hiyo nakuta tuna baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye klabu zao, lakini wakija kwenye timu ya taifa wana struggle. Mimi naona kikubwa ambacho kinatakiwa kufanya ni wachezaji hao kwanza kuvalishwa joto la timu ya taifa. Anaingia polepole polepole polepole, na kuna muda itafika yani kwamba tunasema kabisa tukilala tukiamka fullback yetu wa kulia Michael Aidani, labda kushoto acheze hata labda Ali Mtoni, position fulani acheze fulani. Kwa hiyo unakuta tunawakuza wachezaji, tunategemea makubwa kutoka kwao. Wakija kutuonyesha tofauti na kile ambacho tulikuwa tumetarajia, ndio tunawatoa mchezoni.
Na kwa kuongezea hapo anakosema Abduli, unajua shida kubwa, kundi kubwa la wachezaji wanaonekana kwenye mechi chache. Yaani hata uteuzi, hata wachezaji wengi ukiangalia, ukiambiwa Baraka Majogoro, unaweza kukuta kwa sababu alifanya vizuri against Yanga. Umeona? Na lazima tujue kwamba unajua lazima tutengeneze utaratibu ambao utatengeneza maofisa wa benchi la ufundi kufanya assessment au kufanya utathmini ya wachezaji kwa kuangalia mechi ambazo sio tu zinahusu hizo timu kubwa, kwa sababu Abdul ametoa mfano mzuri sana kwa Michael Aidan, then ametoa mfano mwingine kwa Boniface Maganga. Ni kweli wachezaji wanapocheza mechi kubwa wanafanya vizuri, lakini ukiangalia hata mechi ndogo wanakuwa wakati mwingine kama unafuatilia kwa makini unaona kabisa performance yao haiko nzuri. Sasa unajua nature ya mechi kubwa ni kwamba kila mchezaji anataka kujionesha kwenye mechi kubwa kwa sababu anaamini kwamba ndio nafasi yake kujionesha na anawezekana akajiuza. Kwa hiyo lakini kama tutafanya assessment ya mechi za kawaida kawaida ambazo unakuta mchezaji anacheza ndio uwezo wake anauonesha bila pressure yoyote, inawezekana tukagundua kwamba mchezaji huyu alifanya vizuri kwa sababu mechi hiyo ilikuwa ni kubwa, lakini kumbe uwezo wake ndio uko hivi.
Haya, kwenye viungo hapa kuna Muzamir Yasin, Abdulaziz Makame, Faisal Salum, Mudathir Yahaya pamoja na Jonas Mkude. Viungo watano wa kabaji. Wa nini? Kama sio uoga wa kocha.
Binafsi hapo sikutegemea kumuona Muda kwa maana kwamba katika mechi za kimashindano ambazo Azam wamecheza ni mchezo wa jana tu tangu ametoka injury na ameingia kipindi cha pili kabla ya muda kabla ya unaweza kusema mechi kumalizika. Lakini nafikiri faida ambayo alipata labda Mudathir kuweza kuitwa katika hiyo nafasi ni uwepo wa kocha wa timu ya taifa ambaye anafundisha kwenye klabu yake. Huenda labda katika mazoezi alionyesha kwamba ana kitu na mwalimu kwenye timu ya taifa kuna kitu alikiona kwamba kina misi, na nitapokuwa na Mudathir kwa kile ambacho amekionyesha ndo anaweza kuingia katika eneo kama hili. Lakini pia kwa kija kwenye swali hilo la msingi ambalo unasema viungo watano wa kabaji, kwa haraka haraka la unaweza ukasema labda mwalimu kuelekea katika mechi ambayo inafuata na Sudani, labda anafikiria miongoni mwa dakika au miongoni mwa kipindi fulani, kwa maana kwamba unaweza tukacheza dakika 10 dakika 20 kwa kushambulia, labda dakika 25 30 tucheze kwa kukaba, na ili nifanikiwe kwenye kukaba niwe na wachezaji wa aina gani? Huenda labda ndo alifikiria kuwaita viungo kama hao. Lakini kwa haraka haraka pia naona kuna baadhi ya viungo hapo wana karakta ya kushambulia, kwa maana kwamba Makame licha mzuri kwenye kuzuia, lakini pia ana uwezo wa kushambulia, na tulimuona kwenye mchezo wa juzi hapa alikuwa anazuia na akianzisha mashambulizi, na ni mmoja wa wachezaji ambao unaweza kusema walionyesha performance nzuri sana katika mchezo dhidi ya Zesco. Lakini pia hata huyo Mzamiru licha kucheza katika eneo la kuzuia kiungo mkabaji, lakini pia tumeona kwenye kikosi cha Simba muda mwingine akicheza kama kiungo mshambuliaji, na hilo jidhihirisha baadhi ya mechi kadhaa akitoa pasi za mwisho, na mechi ya mwisho akiwa na timu ya taifa akitoa pasi ya mwisho ilikuwa dhidi ya timu ya taifa ya Botswana, Msuva akifunga.
Upande wa washambuliaji yuko Idi Selemani Nado, Miraji Athman Madenge, Shaban Idi Chilunda pamoja na Ayubu Lianga. Da, safu nyepesi sana ya ushambuliaji.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Hamna mchezaji aliokosekana hapo Ahmed. Kwa wachezaji wanaocheza
Unajua changamoto kubwa ambayo mimi naamini mwalimu imemkuta kwa sasa ni kwamba wachezaji ambao ni washambuliaji wa kati asilia, kuna shida ambayo ni majeruhi. Mtu kama John Bocco ambaye alikuwa nahodha wa timu ya CHAN sasa hivi bado hayuko fiti, ameumia. Lakini unakuja mtu kama Salim Aiyee naye yuko majeruhi, na ni mchezaji mwingine ukija kutazama ni mtu kama Vitalis Mayanga ambaye tangu ameenda KMC majukumu yamebadilishwa, asimame kama mshambuliaji wa mwisho, lakini pia hata yeye mwenyewe kikarakta si aina mchezaji wa kusimama. Lakini unakuja sasa kuona mtu kama Ayubu Lyanga kwa wachezaji ambao waliopo ndio kidogo ambaye alionyesha performance nzuri katika msimu uliopita na mwalimu anamfahamu kwa sababu tayari ameshafanya naye kazi katika vikosi vilivyopita vya Stars. Lakini pia ukija kuangalia mtu kama Shaban Chilunda kwa machaguo yaliyopo ndio mchezaji ambaye yuko kwa sasa hivi yuko available. Kwa hiyo hakuna namna na hii ni changamoto kwa sababu kundi kubwa la klabu zetu ambazo tunazitegemea zizalishe wachezaji. Unajua si kila klabu lazima itoe mchezaji kwenye ligi, kwenye timu ya taifa. Unajua hiki ndio watu ambacho wanashindwa kuelewa. Kuna wakati klabu fulani ndio zenyewe zinakuwa zinatazamwa kama kioo cha kupata wachezaji wa timu za taifa. Kuna wakati kwa hiyo
Ayubu Lyanga na Paul Nonga nani mzuri?
Kwa mtazamo haraka haraka, kwa sababu Nonga amefanya kazi na Suleiman Matola na Nonga na Ayubu Lyanga amefanya kazi na Juma Mgunda, lakini hawa wote ukiangalia kitakwimu kwa msimu uliopita Ayubu amefunga idadi kubwa ya mabao kuliko Paul Nonga. Lakini pia lazima ukumbuke kwamba lazima mchezaji ambaye unamuita katika timu aendane na aina ya wachezaji wengine ambao labda anaunganisha nao. Unajaribu kuona kwa namna gani anatengeneza mfumo.
Lakini Hoja yangu hapa Charles na wenzenu kwamba at least tungepata mshambuliaji mmoja mwenye kaliba kama ya Bocco, kwa maana ya nguvu, uwezo pamoja na urefu, ambaye angeweza kupewa majukumu ya kusimama na mabeki pale, alafu hawa wengine wakina Nado, Madenge, Chilunda na Lyanga wakawa wanafanya shughuli nyingine.
Sasa kusimama kama Bocco, yani hapo tunapopingana kwa sababu yani tusimchukue mtu tu kwa sababu ana umbo refu au ana nguvu, kwa sababu Bocco tayari ameshakaa kwenye timu muda mrefu.
Namkumbuka striker wa jana yule wa nani wa Chayengo. Kazi aloifanya.
Kazi aloifanya kutokana na game plan ya timu yao na namna ambavyo mwalimu ameisuka timu yao. Sababu hata yule mshambuliaji mwenyewe wa Triangle anakuambia kabisa aliingia sio kwa ajili ya kufunga. Aliingia kwa sababu tuko mechi ya ugenini, tunahitaji kutunza mpira muda mrefu kwa sababu tutajilinda muda mrefu, kwa hiyo tupo waste muda kwa sisi kuwa na mpira, na kwa sababu ya umbo langu mimi ni wapi wakati mgumu mabeki wa Azam kunipora mpira. Kwa hiyo hata kwenye kesi ya timu ya taifa inategemea na mahitaji yetu kwa wakati huo. Je, mahitaji yetu yanamhitaji Paul Nonga?
Yaani wasiwasi wangu ni kwamba huyu Nado atakuwa anakimbia kimbia huko, Miraji Madenge atakuwa anakimbia huko, Chilunda alkadhalika, Ayubu Lyanga pia na yeye sio mtu wa kusimama center. Ndio hofu yangu naopata hapo.
Mimi kuna kitu hapa nataka niongezee baada ya kuuliza swali mwanzo hapa. Ni kweli tukaweza kuangalia ukanda huu wa Afrika au soka hili la Afrika, katika timu kubwa, timu za madaraja ya kati hata zile chini ambazo zinafanikiwa. Ukiangalia katika safu yao ya ushambuliaji, licha ya kuwa wachezaji wabunifu kushoto na kulia au assistant striker, lakini lazima wawe na kariba ya mshambuliaji wa mwisho. Tuangalie tu labda katika timu zetu sisi za hapa ndani sisi Tanzania, labda tuangalie Azam, wana mtu labda pale kama Obrey Chirwa ambaye muda mwingine anacheza kama mshambuliaji wa pembeni. Wana mtu kama Ngoma. Tukaangalia kwenye kikosi cha Simba, wana Meddie Kagere, wana John Bocco ambaye ni majeruhi, wana Herika Henrique da Silva. Tuangalie kwenye kikosi cha Yanga, wana Maybin na pia kocha amekuja amemuongeza David Ndama.
Mtaja da Silva.
Welka Henrique da Silva, Mbrazil yule ambaye ni yuko injury sasa hivi.
Hajacheza, lakini sasa mfano
mmoja ya kariba wachezaji.
Hebu tukamsikilize Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF, akitueleza kuhusiana na programu nzima ya timu ya taifa ya Tanzania kuingia kambini pamoja na tarehe ya mchezo husika dhidi ya Sudan.
Leo inaanza rasmi kambi kwenye hoteli ya APC. Ni kambi ya maandalizi ya mchezo wa fainali za mataifa bingwa barani Afrika kwa maana ya CHAN, ambayo inahusisha wachezaji wanaocheza ndani. Tayari kocha wa ambaye ni kaimu Etienne Ndayiragije amekwisha taja kikosi cha wachezaji 25 ambao ndio wanaanza kambi rasmi hii leo kwa ajili ya mchezo ambao tunacheza wiki hii dhidi ya timu ya taifa ya Sudan ambao ni mchezo wa kwanza, na mchezo wa marudiano itakuwa ni baada ya mwezi mmoja tokea tumecheza mchezo huu ambao tunaucheza wiki hii.
Huyo ni Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF, akitaja ratiba nzima ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo inaingia kambini kujiandaa na mechi hiyo ya kuwania kufuzu michuano ya CHAN dhidi ya Sudan. Na endapo tukiwafunga Sudan kwa jumla ya mechi zote mbili, basi safari moja kwa moja kwenye michuano ya CHAN ambayo itafanyika pale nchini Cameroon. Tuachane na hili la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ama kuna mwenye nyongeza? Nadhani hakuna. Basi twenzetu tukapate break, tukirejea tuje tuangalie weekend ya kimataifa, Yanga pamoja na Azam FC. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Charles Abel, Abdullah Mkeyenge pamoja na Tobias Sebastian. Yes, tumerejea tena, bado tupo kwenye dakika 90 na sasa tunakwenda kuangalia wiki ya kimataifa ambapo Yanga ilishuka dimbani Jumamosi dhidi ya Zesco kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wakati Jumapili ikawa ni Azam FC dhidi ya Triangle kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tuanze na safari ya Jumamosi ambapo Yanga ikatoka sare ya goli 1-1 na Zesco United. Bonge moja la mechi, Thaban Kamusoko mwishoni kabisa usiku akiwaliza wananchi. Bane Chazabel, shida ya Yanga bado iko pale pale, striking force, ufungaji, umalizaji. Urikob anakimbia kimbia, nani
Bomana.
Bomana anasubiri penati, wengine kila mtu ana shughuli yake, lakini shida iko pale pale kwenye ufungaji.
Ni kweli Yanga wana tatizo katika
Ngoja, shida ni watu waliopo ama shida ni mfumo wa kocha, kwa maana wachezaji waliosajiliwa ama kocha?
Mimi nadhani tatizo ni aina ya wachezaji waliosajiliwa.
Okay.
Mwalimu inawezekana anakuwa na plani yake nzuri, lakini wachezaji wenyewe wana changamoto kwa sababu tunapima ubora au udhaifu wa mwalimu kama timu haitengenezi nafasi. Lakini kama unaona timu inatengeneza nafasi na mipira inapotea, tatizo inawezekana ikawa sio mbinu za mwalimu, lakini ikawa ni wachezaji wenyewe. Ukiangalia nafasi ambazo Yanga wanazipoteza ndani ya eneo la timu pinzani, unaona kabisa ni kukosa utulivu na pupa ya wachezaji ambao wanacheza katika eneo husika. Niliona juzi Sadni kuna nafasi alikuwa anapata, unaona kabisa zilihitaji tu kutulia na kugeuka kuweka kwenye nyavu, lakini unaona anakuwa anakosa, anapata kama kigugumizi. Lakini kuna kitu kingine ambacho unaona kinaiangusha Yanga ni kwa namna gani ambavyo wanaingia kwenye eneo la timu pinzani, kwa sababu unapokwenda kushambulia maana yake unatakiwa umfanye mpinzani afeel kwamba anakutana na joto la kushambuliwa. Lakini kama mnaingia ndani ya eneo la hatari mkiwa na mpira wachezaji wawili dhidi ya mabeki wanne au watano, ni vigumu
Tena hata hii move yenyewe ya penalty inaweza ikasadiki unachokizungumza Charles. Ngoja kama inaweza karudi nyuma tuone wakati Urikob anaingia kwenye hiyo move walikuwa wachezaji wangapi wa Yanga. Alafu unaweza kaona hapo ni mmoja tu.
Ni mmoja.
Kwa hiyo hata kama angeweza
kuangalia walinzi wa Zesco wangapi walikwenda kutoa backup ya ule mpira kwa ule mchezaji wa mwenzao ambaye alikuwa anakwenda kukabana na Sadni. Maana yake ni kwamba pengine hata kama yule beki angezidiwa ujanja na Sadni, ule mpira akashindwa kuugusa au akashindwa kumwangusha, yani Sadni akawa kwanza kucheza ule mpira bila kuwepo na collision yoyote kati yake na beki, maana yake bado ilikuwa uwezekano wa Sadni kufunga ile bao ilikuwa ni mgumu, kwa sababu tayari kulikuwa na madefender watatu wa Zesco walishaenda kutoa backup kwa mchezaji mwenzao. Wakati huo huo mtu ambaye alipiga pasi ndio wa Yanga ndio alienda kutoa support. Sasa kuna kitu kinaitwa numerical advantage mnapokuwa mnacheza mpira, ni faida ya namba.
Chazi Numerical advantage.
Namnukuu Mwalimu Kashasha, Advantage.
Sawa.
Kwamba ni faida ya namba, kwamba ni vigumu kwa washambuliaji wawili kufunga goli against washambuliaji wanne. Inahitaji ubora na daraja la juu la mchezaji kuweza kutumia kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu hiki ni kitu ambacho Yanga ushapu katika kuingia katika eneo la mpinzani unawaangusha Yanga, lakini pia hata umakini na utulivu wa wachezaji wenyewe wanaocheza katika nafasi ya mwisho wa mshambuliaji ni kitu kingine ambacho kinawaangusha Yanga.
Hiyo inasababishwa na nini, Toby? Wanakwenda kushambulia wachache sana, wengine wanakuwa wapi? Mfumo na wabana ama wanatumia muda mwingi kulinda?
Ukiangalia wachezaji ambao walianza katika nafasi ya ushambuliaji, wachezaji wanne, muangalie Sadney Urikhob kwanza kabisa, huenda yeye alikuwa anafanikiwa kufika katika eneo la safu ya maana eneo la hatari ya timu pinzani kwa faida yake labda ya kuwa mwenye spidi. Ukiweza kuangalia muda mwingi sana alikuwa anampikia mpira kushoto, Na kulia, na lakini anapotoka kwenda kupokea mipira kushoto na kulia, huku nyuma kunakuwa mna mtu wa kusupport. Ukiweza kuangalia mtu ambaye anacheza kama assistant, mshambuliaji msaidizi Papy Kabamba Tshishimbi, wazi na ukweli usiopingika kwamba muda mwingi alikuwa anaonekana anakuja sana chini kuja kuchukua mipira chini kulazimisha kuja juu, na distance ambayo anatoka kutoka labda eneo la kati mpaka kufika juu, unaona kabisa kuna kipande kikubwa sana. Na ukiweza kuangalia muda mwingine mpaka fullback wa kulia alikuwa anacheza Mapinduzi Balama alikuwa analazimika kutoka na mpira chini mpaka kwenda katika eneo la ushambuliaji, na akishafika katika eneo la ushambuliaji anashindwa kusupport kutoka na distance ambayo kutoka na uchini mpaka kufika juu inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo nilichofikiri kwanza, huenda wachezaji waliocheza katika maeneo, kwa maana kwamba wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji la kati, kwa maana Sadney Urikhob si sahihi sana kucheza katika eneo. Tumemwona akicheza kushoto na kulia, na muda mwingi mipira alikuwa anapokea huko. Lakini pia hata kiungo ambaye alikuwa anacheza katika eneo la namba 10 Papy Kabamba Tshishimbi, muda mwingi alikuwa anaonekana anakuja katika eneo la kiungo mshambuliaji, kwa maana katika eneo la namba 8, kwa sababu ndio position ambayo alikuwa anacheza muda mrefu. Kwa hiyo nifikiri sasa labda mwalimu kitu ambacho alifikiria, kuna mtu ambaye alimuingiza kipindi cha pili kwa maana ya Maibini Kalengo, labda angeanza na Maibini Kalengo katika eneo la ushambuliaji pamoja na Sadney Urikhob, alafu then kushoto na kulia angepunguza kiungo mmoja mshambuliaji, kwa maana kwamba kulia alicheza Patrick Sibomana na upande wa kushoto alicheza kiungo mshambuliaji na alicheza kiungo mwingine mshambuliaji. Kwa hiyo nifikia labda kushoto angeanza na winga asilia, kulia angeanza na winga asilia. Alafu katikati angeanza na striker mmoja asilia kwa maana Maibini Kalengo pamoja na Sadney Urikhob. Nafikiri timu ingekuwa inasogea sana katika eneo la hatari ya timu pinzani. Lakini kwa plani aliyoanza nalo zaidi ya viungo wanne katika eneo, ndio maana timu ilikuwa inachelewa kwenda kusogea eneo la timu pinzani.
Kwa nini Juma Balinya hakucheza, hakuanza kwenye hii mechi?
Mimi katika kitu ambacho kinanishangaza ni mwalimu kwanza kutomtumia Juma Balinya. Lakini pia hata akimtumia hamtumii katika position ambayo Juma Balinya alikuwa anacheza na Polisi ya kwao Uganda. Unashangaa katika mastreka ambayo yuko nao. Tuseme Ndama labda, maybe ni Kalengo, Sydney na huyo Balinya. Mchezaji ambaye amekuja akiwa mfungaji bora ni huyo Balinya. Lakini unashangaa mwalimu hamtumii mfungaji wake bora mfungaji bora wa msimu uliopita, lakini akiwa hayupo katika timu yake. Kwa hiyo unashangaa mwalimu anacheza mechi ambayo anahitaji zaidi mabao. Mchezaji ambaye anaweza kafunga hata mabao yenyewe ambayo timu inahitaji, mwalimu amtumii. Nimeitazama mechi kiujumla, nilikuwa naiona mechi ambayo kama Yanga walimtenga mshambuliaji wao Sydney. Ukitazama Sydney muda mwingi kama alikuwa anazurura mbele, akipokea mpira anakutana na watu watatu hadi wanne. Hata voingia Kalengo naye alikuwa ni vile vile. Mwalimu alimchezesha Shishimbi kama nyuma mshambuliaji. Lakini Shishimbi hakuwa akitimiza hayo majukumu. Zaidi mwenyewe alikuwa anakuja zaidi chini. Kwa hiyo anafanya midfield Yanga wanakuwa watano. Kuna Shishimbi ambaye unaweza kumhesabu kama kiungo. Shishimbi, Makame, Faisali, Banka, unaweza ukawataja walicheza katika eneo hilo. Mipira mingi Balinya nani Sydney anakuwa yuko peke yake. Kwa hiyo unashangaa katika mechi ambayo Yanga wanahitaji zaidi kufunga mabao, wao hawamtumii kwanza mfungaji mabao mwenyewe ambao labda tunaweza tukasema hivi kumtaja kama Juma Balinya ambaye rekodi zake zipo na tumeona alichokifanya msimu uliopita akiwa kwao. Kwa hiyo unashangaa Yanga iko katika uwanja wa Taifa, wanacheza mbele ya mashabiki wao, mechi ambayo watarajia labda watu wafunguke, lakini mwalimu Zahera anaenda na usqueeze uwanja na kusababisha sare ambayo imepatikana ambayo inaweka katika mazingira magumu.
Mi binafsi simuelewi Zahera, na itafika mahala tutaanza kuona wachezaji wa kawaida kumbe wanatumikishwa maeneo sio yao. Mo Banka tangu lini akawa winga pembeni Chazabel?
Unajua Abduli amezungumza vizuri kabisa. Lengo la mwalimu ni kukamata midfield. Kwa hiyo unapocheza kwa lengo kama kwa plani kama hiyo, lazima maana yake unampanga winga, unasema ni false wing. Yaani katika mfumo wao maana yake labda alicheza ni 4-4-2 diamond. Yaani maana yake unakuwa na viungo wanne, lakini wawili wanakuwa ni mmoja anakuwa ni Banka anacheza kama winga lakini kwenye makaratasi, lakini ni winga ambaye anatimiza majukumu ya kucheza kama kiungo. Kwa hiyo sio dhambi na sio ajabu kwa mchezaji ambaye ana asili ya kucheza kiungo kumpanga kama winga, kwa sababu inategemea na mahitaji ya kimfumo katika mechi husika.
Lakini winga tunafahamu mtu lazima awe na spidi, awe na kasi.
Yaani ndio maana kasemaje Ahmed, sasa Ahmed wewe umekalili.
Sasa Banka
Yaani umekalili katika mfumo wa 4-4-2. Unajua mifumo ndio inadetermine mchezaji anachezaje.
Ndio.
Katika mfumo wa 4-4-2 Ambao wa kawaida flat.
Winga lazima apige cross.
Winga lazima apige cross, lakini katika mfumo wa 442 Diamond kwa mfano, winga anavunjikia ndani, Mkenge amezungumzia, anakuwa kama midfield. Na hiyo alikuwa anatumia timu moja wanaita AC Milan. Kipindi hiko wana midfield Gattuso, wana midfield mtu mmoja anaitwa Andre Pirlo, wana mtu mmoja anaitwa nani?
Pirlo.
Walikuwa na Rui Costa Manuel walikuwa kwa hiyo hao wanavunjikia ndani na Seedorf wote wanaanza kwa
Rui Costa.
Sasa wao wakivunjikia
pamoja. Kwa hiyo sasa tunapokuja kwenye pointi yako. Inawezekana kwenye makaratasi Banka alipangwa kama winga, lakini katika application na mfumo ambao mwalimu alikuwa anahitaji na mbinu ambazo mwalimu alikuwa anataka kutumia, anamtumia kama mmoja wa viungo, na lengo kubwa ilikuwa ni kuubana, yani kuwabana Zesco katikati, kwa sababu nguvu kubwa ya Zesco mashambulizi yao yanajengwa na safu yao ya kiungo ambayo ina Teddy Akumu, ina mtu mmoja ambaye ni Thabani Scara, lakini pia alikuwa na Enoch Mukama yule Burundi. Kwa hiyo inawezekana mwalimu alijua nguvu ya Zesco katika midfield, ndio maana akaamua kujaza viungo wengi, kwa maana ya kwamba kuwabana Zesco kuanzia kwenye eneo lao la kiungo.
Lakini unapocheza 442 Diamond kwa kutaka viungo wavunjikie ndani, manake unawapa nafasi fullback wako wapande. Sasa hawakuwa na mtu huyu wa kusema ndo apandishe mashambulizi nani Mapinduzi si namba mbili pase. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi kubwa ya kulinda zaidi.
Lakini tayari
Ali Mtoni si mzuri kwenye kupanda. Sasa uone kama kocha mwenyewe aliamua kuifunga timu.
changamoto kubwa ambayo Ahmed tunarudi tena pale pale. Yaani wewe umebase kwenye aina moja ya 442 kwamba ya cross.
Ndio. Nimekariri.
Lakini unajua sasa hivi mfumo sio lazima tushambulie kupitia mipira ya cross.
Okay.
Inawezekana tukashambulia kupitia katikati, na hichi ni kitu ambacho Yanga nilijaribu kukiona juzi. Walikuwa wanajaribu sana kupitia katikati, na ndio maana baadaye kama uligundua Zesco walimpunguza midfield mmoja wakamuingiza Winston Kalengo ambaye alikuwa anakucheza pembeni kwa lengo la kuifungua Yanga katikati, na Yanga wakaingia katika mtego ule, Zesco akashambulia zaidi kutoka pembeni, focus ya Yanga ikahama kutoka katikati, wakaamua hata midfield za Yanga akaanza kutawanyika kwa pembeni, ndipo Zesco akatengeneza nafasi ambayo ilikuja kuwapa goli. Kwa hiyo inawezekana ni plani ya mwalimu ilikuwa ni sahihi kwa mchezaji, lakini pia wakati mwingine unajua mfumo hauchezi mpira au mfumo haukupi matokeo.
Ndio.
Ubora wa wachezaji katika siku hiyo ndio unaokupa matokeo. Banka ni mchezaji ambaye ukiangalia ni mchezaji ambaye mimi naamini kwamba anaweza akacheza nyuma ya mshambuliaji, anaweza akacheza kama kiungo mkabaji, anaweza akacheza kama box to box, na hata nafasi aliyocheza juzi sio kama sio nafasi sahihi, lakini namna gani mwenyewe alikuwa katika ubora kwa siku hiyo, kwa sababu inawezekana mwalimu kwa sababu anajua ubora wa Banka alimpa maelekezo fulani, bwana labda akafanya A B C, lakini kama Banka mwenyewe alishindwa kufanya hilo, kwa sio changamoto, sio tatizo la mwalimu, ni tatizo la mchezaji mwenyewe.
Haya, nani baada ya tutaangalia hapo goli la Kamusoko. Tunafahamu si sheria wala si kanuni, lakini tunafahamu mchezaji anapoifunga timu yake ya zamani hasa ambayo ameondoka tu muda mchache uliopita. Tunakumbuka alifanya hivi ilikuwa Van Persie ametoka Arsenal kwenda Manchester. Mechi ya kwanza anawafunga Arsenal, hakushangilia.
We.
Usifanishe na Adebayo.
Van Persie kashangilia. Van Persie alishangilia na Adebayo alishangilia.
Adebayo alishangilia. Sasa Adebayo yule si nani?
Na hata Van Persie alishangilia.
Sio kwetu hapa Togo. Sasa Kamusoko hatukutarajia kama angeweza kushangilia kinoko namna hiyo.
Alafu kushangilia umeshangilia staili ya namna ipi?
Hii ina maana gani?
Kajaza, kajaza.
Hii ina maana gani, Toby?
Binafsi naweza nikasema kwamba kitu ambacho kinasaidia au kinapelekea mchezaji kutokushangilia au kutokufanya kitu kama ambacho amekifanya Kamusoko ni jinsi gani mmeachana na mchezaji huyo. Kwa maana kwamba mimi naye Ahmed, ikitokea mimi naye labda wewe ndo boss, mimi naye imetokea labda tumeachana vizuri bila kuwa na shida, wewe unanifurahia mimi na mimi nakufurahia wewe, ni mara chache sana kuweza kuona tukio kama hili ambalo limetokea. Lakini kama ikitokea tukashindwa kuachana vizuri mimi na wewe, ndio kinaweza kukatokea kitu kama hichi ambacho amekifanya Kamusoko. Kwa akili ya kawaida, kwa haraka haraka, kwa jinsi ya kufikiria na ambavyo nimefikiria mimi, huenda Kamusoko na Yanga hakuachana vizuri, huenda kwa uongozi, kwa benchi la ufundi au kwa namna yoyote hawakuachana vizuri. Lakini kama
Hata mpenzi wako mkiachana vibaya, lazima atakusema sana kwenye status, kwenye Instagram, Facebook.
ndio whatever, sawa sawa, na hilo.
Tumemaliza hilo. Bana Kamusoko, Yanga aliachwa, mtu akiachwa manake kiwango chake sio kizuri.
Yeah.
Kwa mechi ya Jumapili, Jumamosi, Kamusoko ameonekana ni mtu wa aina gani? Alistahili kuachwa Yanga?
Mimi kwanza nikimtazama Kamusoko, na pia nikimtazama King Laudit Mavugo, na pia nikimtazama Zana Sefu Umar Coulibaly, kuna kitu nakiona hakiko sawa katika mpira wetu. Kwa Sababu hao ni wachezaji ambao
Hapo hujamzungumzia Kotei.
Kotei. Ni wachezaji ambao tuliamini.
Bado hujamzungumzia Kibabage.
Nixon Kibabage. No, Kibabage ni mtoto, yani nani Kibabage ni ndio maana katoka
Sasa haiwezekani Mtibwa na Njombe Mji apate namba afa anasajiliwa na Jadida.
Yani ndo yani Kibabage yani ameonyesha, lakini hajaonyesha katika level ambazo za kina Kotei ama za kina Mavugo ama za kina Kulibali na huyu Kamusoko. Kuna wakati tunakiwa tutazame mpira wetu, kwa sababu mtazame Kamusoko mguu aliondoka nao wakati aenda Zambia na tazama mguu alioingia nao toka Zambia na kuja kucheza na Yanga. Unamuona ni mchezaji ambaye kwanza yuko huru ndani ya kiwanja, ana enjoy mpira, yani anacheza, anafurahia na ana enjoy mpira, sio kwa maana ana enjoy na yeye, ana enjoy mpira na kwa maana ya kuipa manufaa timu yake. Mtazame Mavugo leo hii amekuwa mfungaji bora Zambia. Mtazame mchezaji kama Zana anatoka Simba ambapo kila mtu anaamini Zana ilikuwa ni bahati mbaya tu kucheza Simba. Lakini timu kama AS Vita wanamuona, wanampa mkataba. Kotei katoka Simba ameenda zake Kaizer Chiefs. Na hata Asante Kwasi mwenyewe yuko zake Baroka. Kwa hiyo unaweza ukaona, na ukiachana nao hata kina LTA Makambo, kina Tafazwa walicheza hapa.
Makambo kauzwa.
Sawa, walicheza hapa. Lakini hatukuwapa heshima hiyo labda. Lakini wanapoondoka, wanapokuja tena hapa, wanakuja kutusurprise, kwa sababu Kamusoko alichokifanya juzi ni kama, sio kama aliwahi kufanya akiwa na FC Platinum mara ya kwanza hapa. Alikuja Taifa, nakumbuka Platinum alifunga goli 6-1.
5-1.
5-1. Na goli moja lenyewe la Platinum alifunga Kamusoko kwa mpira wa kutenga.
Na alifunga vile vile Yanga against Simba, akimfunga goalkeeper yule Metacha.
Metacha.
Uwanja ule ule.
Hebu wakati nyinyi mnaona Kamusoko amefanya kazi kubwa sana kwenye mechi ile, hebu tukamsikilize Mwinyi Zahera, yeye anamzungumziaje Kamusoko kwenye mechi ile hapo hiyo?
Bon, performance ya mchezo huyu mimi sikuona kitu ya maajabu alifanya ya kuleta mapasi mingi, hata kama unafunga. Kufunga unaweza kucheza vibaya na unafunga. Mie performance yake sikuona yeye alifanya maajabu ya kushindia habari ile anapiga. Unasikia? Donc mie naweza sema performance ya mchezaji ni mchezaji mwenyewe analeta matatizo sana kwa timu yangu. Me pale mechi yote alicheza, tatizo gani alituletea? Sikuona tatizo analeta. Unasikia? Mekuko wachezaji wenyewe walitusumbua, ule namba 25, ile mambio yake kila mara inatusumbua, ule namba 10 aliingia anakuwa ma movement kila mara anatusumbua. Unasikia? Me yeye mimi sikuona kitu performance ya kunishangaza.
Zahera anasema Kamusoko hakuna cha maana alichokifanya ukitoa goli alilofunga.
Ahmed, ili swali nilimuuliza mimi binafsi mimi nilijiridhisha kwamba mmoja wa wachezaji ambaye nimeona ameperform vizuri kwenye kikosi cha Zesco ni Kamusoko. Nimemuuliza mwalimu Kamusoko, kwa muda ambao umemkuta ndani ya kikosi chako na kwa muda jinsi ulivyomtumia, kwa performance ambayo ameonyesha kwenye mchezo wa leo, unazungumziaje kiwango chake? Akamtoa kabisa, akasema kwamba kitu bora alichofanya Kamusoko kwake alichokiona ni kimoja tu, kwamba kufunga lile goli ambalo limekuja kwa bahati. Lakini kwake yeye mchezaji hatari ni mmoja ya wachezaji ambaye anaisumbua timu yake, kana kwamba katika hilo akamtaja Winston Kalengo ambaye aliingia kipindi cha pili, ambaye alivaa jezi namba 10, na kuna mmoja ambaye alimtaja alivaa jezi namba 25. Professional kabisa. Kwa swali ambalo nitegemea kwa kocha kwa daraja alofika kama yeye, kwa kitu ambacho ameonyesha kwa Kamusoko, hata kama kwake yeye alifikiri kwamba hakufanya kitu ambacho na amekilizika nacho au yeye alikipenda nacho, angeongea basi kwa professional kwamba ni mmoja ya wachezaji wazoefu, mmoja ya wachezaji wazuri, ameonyesha performance nzuri kama alivyokuja kujibu kocha wa Zesco, namzungumzia hapa Chicken Manjoji Chicken Lwandamina. Lakini so far kuna mchezo wenyewe Kamusoko alikuwa hatari, hata kama yeye kumuona, lakini sisi tulimuona alikuwa hatari na alitengeneza mianya mingi sana kwa timu yake kuweza kuwa vizuri.
Lawama zinamwangukia Metacha Mnata, mlinda mlango wa Yanga, alikuwa anajiangusha. Watu wanaona yeye ndio chanzo cha goli lile kupatikana. Ni sahihi kumlaumu yeye?
Mimi nasema ni sahihi kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu Metacha upotezaji wa muda aliuanza tangu kipindi cha kwanza. Unajua kuna matukio ambayo hata katika hali ya kawaida unaona kabisa muhusika hajaumia. Umeona, na unajua lazima tuwe wa kweli Ahmed. Unajua kuna tatizo moja ambalo mimi nalia na waamuzi wanaocheza ligi kuu ya Tanzania bara. Tanzania bara ni waamuzi ambao wanatengenezea matatizo makubwa sana wachezaji kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu kuna makosa ambayo wanayofanya wachezaji kwenye mechi za ligi ya ndani na mashindano ya ndani, waamuzi wanawalea, lakini ile tabia inakuja kutogharimu katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia muda ambao Metacha alikuwa na waste, alikuwa anapoteza wakati mwingine bila sababu ya msingi. Sasa mbinu bora ya kupoteza muda ni kukaa na mpira, ni nyinyi kumiliki mpira, lakini sio kujiangusha, kwa sababu Unapokutana marefu wa daraja la juu kama huyu Mwangola Carvalho, ni kwamba muda wote ambao unaupoteza anaufidia. Na hili tulikuwa tunaliona hata kwa mwamuzi wetu wa kimataifa ambaye alistaafu Israeli Mjuni, kwamba mchezaji anapopoteza, akipoteza dakika moja, yeye anamwambia kabisa kwamba unapoteza dakika moja nitaongeza mbili, na hizo mbili anakwenda kuzichezesha kweli mbili, na hata katika hizo mbili nao ukipoteza atahakikisha zimetimia tena zile mbili.
Yeye anaweka stop kwanza.
Kwa hiyo inawezekana kama Metacha angejaribu kucheza kwa dakika, yani
Lakini alikuwa anapunguza tempa ya wapinzani, walikuwa wanakuja sana Zesco.
Sasa hiyo pressure, kadri unavyopoteza muda ndio unapojitengenezea pressure wewe mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku una kisaikolojia tayari unaona kwamba timu yangu imezidiwa. Yani unawatengeneza wachezaji kisaikolojia kwamba jamani, sasa hivi ni muda wa kujilinda na sio kushambulia, kwa sababu tayari tunaongoza kwa goli moja.
Kushambulia.
Lakini katika hali ya kawaida hii swala limeshatugharimu mara ngapi Ahmed? Alafu sio mimi sioni logic ya sasa hivi katika mpira wa kisasa kupoteza muda kulinda goli moja au kulinda goli mbili, kwa sababu mwisho wa siku wapinzani bado kama kukutana na refa ambaye ni wa daraja la juu kama yule, ndo kama vile anahakikisha anachezesha dakika zake zile zile, kwa sababu kama uliangalia goli limefungwa dakika ngapi?
Dakika 23.
Goli limefungwa dakika 23 na ina maana hizi ndo kwa muda huu pengine Yanga kama ndo asingepoteza ule muda, pengine zingeongeza dakika mbili au hizo tatu, kwa sababu goli limefungwa dakika 94. Umeona? Kwa hiyo Metacha ameigharimu timu kwa namna moja au nyingine kwa kupoteza muda ambao bila hamna sababu.
Yani Metacha anaweza kusema alikuja kucheza mechi ya kimataifa akiwa na akili ya mechi ya ligi kuu. Ya ligi kuu tumeona mara nyingi makipa wengi.
Okay.
Mimi nakumbuka kuna mechi ya msimu uliopita walicheza Simba na JKT Tanzania. Kipa wa JKT Tanzania kwa Wawesha yule Mohamed alipigiwa mpira katika lango lake, nakumbuka wao ndio walitangulia kupata bao siku zile. Baada ya mpira kutoka, mpira ukaenda kugoa kwenye mabango afu kaudi pale ambapo yeye amelala. Basi kabla hajainuka eti mpira karudisha tena nje. Ndio kainuka. Kwa hiyo unakuta Metacha ni aina ya makipa ambao tunawazalisha ligi kuu. Lakini wote ukiachana na Metacha au nani Wawesha, golikipa kwangu mimi anayeongoza kupoteza muda. Bwana mna kama Saidi Mohamed Nduda. Yaani kama mnacheza timu yenu against Nduda, alafu timu ya Nduda ndio iko mbele, unaweza ukatamata ushuke chini pale ukampiga.
Haya bwana, tuhame hapo kwa Yanga, lakini kabla ya kuhama hivi hivi kwa ufupi tu Yanga wana nafasi mechi ya marudiano ama safari imeisha? Kwa ufupi tu cha Toby.
In short, kwa ufupi, Yanga wana rekodi ngumu katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Mara ya mwisho Zesco kupoteza katika uwanja ule ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 3 kwenye Champions League, wakifungwa bao 1-0 na ASEC Mimosas. Na baada ya kutoka hapo wakaja kupoteza tena mechi ya ligi mwaka jana mwezi wa 10. Kwa hiyo unaona rekodi ngumu Yanga ambayo anaenda kukutana nayo. Vile ambavyo tumezungumza hapa, makosa ambayo tulionyesha waliyasababisha katika mchezo wa kwanza wakayaboreshe, na vile ambavyo walifanya vizuri kwenye mechi ya kwanza wakazidisha wafanye vizuri zaidi, ndio huenda ikawa afadhali kwa kuweza kupata matokeo. Lakini ikiwa tofauti na hivyo, tutaizungumza Yanga kwamba itaenda kutafuta nafasi kwenye kombe la shirikisho.
Haya, hayo ndio ambayo na
Kidogo bwana kanishtua ujue. Kunaambia mara mwisho Zesco amefunga uwanja wake nyumbani msimu uliopita. Mimi labda nilijua amefungwa mara mwisho amefungwa nyumbani kwao, labda tuseme kama Azam ndio wamepoteza jana tangu katika mechi za kimataifa. Ukitazama kama amefungwa mara mwisho, ina maana wamefungwa mara mwisho msimu uliopita. Ina maana hata mwaka huu anaweza kufungwa.
Na msimu uliopita ni mwaka huu umeisha.
Mwaka huu.
Kwa sababu ukitazama juzi nimeona Sadio Mane anashangilia mechi yake ya 50 katika uwanja wa Anfield bila kupoteza. Sio kitu kidogo. Na mechi ya 50 ni kama misimu miwili hivi. Misimu miwili au miwili na nusu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mimi kama msimu uliopita ndio alikuwa mara mwisho kufungwa pale. Yanga anaweza kwenda kufanya kitu, lakini kikubwa wafanyie kazi mapungufu yaliyojitokeza katika mchezo wa kwanza, wayarekebishe.
Ndio.
Mimi naamini naweza kufanya vizuri.
Ahmed, nimekaliwa vibaya.
Nami pia naamini wanaweza wakafanya vizuri.
Ahmed,
Natamani tu
Ahmed, nimekaliwa vibaya, naomba niweke sawa.
muda umeisha.
Muda umeisha shehe.
Ngoja Ahmed.
Bana, hebu tukamsikilize makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Lameck Mwakalebela anatuambia nini baada ya matokeo yale, lakini pia ratiba nzima ya timu ya Yanga.
Kwa goli 1-1, na tumekaa kama uongozi wa klabu ya Yanga na kuweza kufanya tathmini za hapa na pale za kuona.
Yes, Mwakalebela huyo hajakuwa tayari, lakini kimsingi ni kwamba Maandalizi yameanza kuelekea mechi ya marudiano dhidi ya Zesco. Tukawatazame Azam FC na wao Jumamosi walikuwa na shughuli yao dhidi ya Triangle ya pale Zimbabwe, Azam FC wakipoteza goli 1-0. Kabla ya yote, kwanza hebu tuangalie umiliki wa mpira wa Azam FC, ball possession ya Azam FC ilikuwa ni 70-30. Charles Abel, 70-30 shots on target dakika zote 90. Azam hawajapiga goli, hawajapiga shuti hata moja golini, hata moja, lakini wamiliki kwa asilimia 70-30. Maana yake ni kwamba huu mpira waliomiliki kwa asilimia 70 walikuwa wanaufanyia kitu gani?
Mimi binafsi nawapongeza Triangle kwa sababu wao mimi naamini ndio walikuwa bora kimbinu kuliko Azam.
Ndio.
Kwa sababu kama unamwachia mpinzani mpira auchezee na mwisho wa siku umpi nafasi ya kupiga hata shuti moja lilolenga lango, na mwisho wa siku mpinzani anaishia kupiga mashuti 13 ambayo yalikwenda off target, na wewe ukafanikiwa kupiga mashuti yaliyolenga lango, na katika hayo mashuti moja ukaweka kwenye nyavu, maanake wao wewe ndio ulikuwa bora kimbinu kuliko Azam. Kwa hiyo kimsingi mimi naona Triangle kama timu ambayo iko bora kimbinu na itaisumbua Azam hata kwenye mechi ya marudiano, kwa sababu kile ambacho ilikipanga imekifanyia kazi kwa asilimia 100. Maana yake tuende tukazuie na tusiruhusu wapinzani wapate bao, wakafanikiwa, hakuwapa nafasi wapinzani kupata bao, lakini pia tushambulie kwa kushtukiza na tufunge bao na wakafanikiwa. Na mpira nilikuwa na Ally Kamwe, nimekaa na mwenzangu tunatazama mpira huu, kwa namna ambavyo nilikuwa naona Triangle wanaondoka kwenye eneo lao kila anaponasa mpira, nikuja kugundua kwamba ni moja ya timu tishio na Azam anatakiwa ajipange sana kwenye mechi ya marudiano. Kwa hiyo swala la Azam kumiliki mpira asilimia 70, football sasa hivi possession inaweza kukusaidia kupata matokeo. Lakini lazima uwe bora kimbinu ili uweze kupata matokeo. Kumiliki mpira ni jambo moja na kupata matokeo ni jambo lingine. Unahitaji uwe na mbinu bora na nyingi zaidi ya mpinzani wako ili uweze kupata matokeo kuliko kumiliki mpira. Na sio hii tu, tumeshawahi kuona kuna mechi ilikuwa cheza Portugal, Ureno na Greece. Ureno alimiliki mpira kwa asilimia 85, Ugiriki asilimia 15, lakini mwisho wa siku goli moja la Angelos Charisteas lililala mpaka mpira unaisha. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba Triangle alikuwa ni timu bora na mwisho wa siku Azam walikuwa na shida kwenye mbinu, na ndio maana mwisho wa siku pamoja na kumiliki mpira kwa muda mrefu hawakuweza kuwa tishio kwa Triangle.
Azam FC walijiamini kuona kwamba Triangle, Zimbabwe, Chamazi, atoki mtu. Yani walijiamini Azam FC.
Aina ya goli lilofungwa ni kama ilikuwa mechi yao na Fasil Kenema Ethiopia kule, ukiona yani unashangaa goli limeingia. Unaona kwamba hakukuwa na umakini kwenye ulinzi. Unamuona kulikuwa kuna ingizo la Yakubu pale pamoja na mgana mwenzake Amoa. Mpira sijui imekuwaje, ni kiurahisi kabisa.
Hebu tuliangalia tena hili goli. Naona kama kuna uzembe wa Amo pale. Kuna kitu angeweza kufanya kuzuia hili goli lakini akaacha, ukamkuta striker mshambuliaji yule akaamua kufanya manuva. Umeona hiyo?
Ya, ndo iko ninachokisema kwamba ukitazama bao hili kama lina tofauti na goli ambalo lilifungwa na mchezo wa kwanza Ethiopia na Fasil Kenema, basi tofauti iko ni ndogo sana, kwamba hakukuwa na umakini katika safu ya ulinzi, kwamba huku fullback ya kushoto nadhani kwa Bruce Kangwa labda hakutimiza vyema majukumu yake, kwa maana kuruhusu mpira upigwe. Na pia ukitazama hata picha ya marejeo itatuonyesha hapo mpira ulianza kabla hujaenda kwa Daniel Amoah, ulianza kupita karibu na Yakubu. Kwa hiyo unakuta hizo errors ndizo zimepelekea wao waweze kufunga goli hili ambao labda tulitarajia watarudisha, watapata na la ushindi na la ushindi na la ushindi. Lakini jamaa wamekuja na mfumo wao mzuri wa kucheza, kwa sababu mpira waliwaachia Azam. Kwa sababu nasema asilimia 70 kwa 30 ni kama nyinyi mlikuwa mmekaa nyuma. Na Chaze ameelezea vizuri kwamba unapomiliki mpira haina maana ndio unahatimiliki labda kushinda mechi. Unaweza kuwatazama Arsenal kwamba wanaweza akafanya kila kitu katika mechi.
Hamna mfano mwingine. Hamna mfano mwingine.
No, yani ndio huwezi kutaja timu tano duniani klabu ambazo zinamiliki mpira katika kiwango kikubwa. Usihitaji Arsenal, ni uongo, lakini result ndio kitu ambacho mwisho wa siku kinakuja kuhukumu.
Kwa aina ya ambavyo Azam FC walimiliki mpira, manake viungo walikuwa wengi. Sasa viungo wengi wa nini kwenye mechi ya kutafuta ushindi?
Ili ndio tutoka tukuzungumzia kama kwenye mechi ya Yanga hapo. Ni kweli na ulizo na Azam walifanikiwa sana katika eneo la kiungo na uliweza kumiliki mpira kwa muda mwingi sana, lakini kitu ambacho wanakikosa wa Ahmed, zile pasi za mwisho, kama hii pasi unampelekea mshambuliaji labda Richard kwamba hii hakuna chochote cha kufanya zaidi ya kuhamisha mpira nyavuni. Hii pasi namwekea Idi Selemani Nado, hakuna chochote cha kufanya zaidi naokea na anaenda kuweka mpira nyavuni. Lakini ukiweza kuangalia pasi zao nyingi ambazo zinatolewa ni pasi za kawaida ambazo muda mwingi mabeki au safu ya ulinzi ya Triangle walikuwa na win wanakwenda kuokoa. Na kitu ambacho Azam mwalimu Etienne anatakiwa kukifanyia kazi hata kwenye mechi ijayo. Azam walifanya vizuri katika eneo la ushambuliaji kwa maana katika mechi za kimashindano ambazo zimepita, Obrey Chirwa ambaye aliamua mechi nyingi za Azam muhimu, Richard Jodi ambaye tangu katika mechi ya kwanza Faisal Kenema alionyesha mchezo mzuri, lakini kwenye mchezo huu alikosa huduma wa zile, unaweza kusema hii sasa hakuna kipingamizi zaidi ya kuweka mpira nyavuni. Kwa mwalimu arekebishe hapo katika eneo la kiungo, ule umiliki wa mpira usiondoke, uendelee kuwepo, lakini cha kuongezea Sure Boy au anapenyeza mipira kwenye mianya wapate nafasi ya kuweza kufunga. Lakini kwa tofauti na hivyo wakimiliki mpira hata mchezo ujao tunategemea kama matokeo kama hayo yalotokea.
Hiyo ndo ile chenga towala. Ukisikia chenga towala basi ndo hii.
Na kuongezea Ahmed.
Hebu tukapate break alafu tukirejea bado tunaendelea kuiangalia Azam FC, na tukirudi tutakwenda kumsikiliza kocha Etienne Ndayiragije, yeye atuambie kiufundi amekwama wapi. Yes, tumerejea tena, bado tunarindima kwenye dakika 90. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Charles Abel, Abdullah Mkeyenge pamoja na Tobias Sebastian. Bado tunaitazama timu ya Azam FC. Charles Abel, kama Donald Ngoma alikuwa anastahili kwenye ile mechi.
Mimi binafsi sioni tatizo kwa nini Ngoma hajacheza, lakini nadhani mtu mmoja aitwa Richard Jodi alitakiwa amalize. Kwa sababu unajua Ngoma kwanza nimemuona katika siku za hivi karibuni bado hajarudi katika ule ubora wake ambao tulikuwa tumemzoea, anakosa kama hana fitness. Na mchezaji ambaye hata ndani ya uwanja unaona ana uzito fulani. Sasa kwa mechi kama ya jana ambayo ilikuwa inahitaji watu wa kuiamua kwa namna ambavyo Triangle alikuwa anacheza, sidhani kama Ngoma angekuwa na msaada mkubwa, ingawa msaada wake mkubwa ingekuwa ni kwa sababu anawafahamu Triangle kwa sababu alishacheza Zimbabwe. Lakini binafsi naamini mtu kama Richard Jodi mabadiliko yake, inawezekana mwalimu alikuwa na hesabu zake ambazo hazikufanikiwa, lakini kwangu mimi nadhani angestahili kubaki ndani ya uwanja kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akakupa vitu vingi ndani ya wakati mmoja, kwa sababu ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini hata kwa mipira iliyokufa anaweza akakusaidia. Kwa hiyo katika mechi kama hizi unahitaji zaidi ya ufiti wa mchezaji au zaidi ya ubora, unahitaji zaidi ya akili ya mchezaji na ubunifu wake ili kuweza kuamua mechi. Kwa hiyo kutompanga Ngoma sidhani kama mwalimu alikosea. Mwalimu alikuwa yuko sahihi kwa sababu kwa aina ya mechi na ufiti wa mwili wa Ngoma naona bado hajawa katika ule ubora ambao tunauhitaji kuona kwake.
Hebu tukamsikilize kocha Etienne Ndayiragije akiatuambia na yeye kiufundi amekwama wapi na anajipangaje sasa kwenye mechi ya marudiano.
Kuna zile movements ambazo zikifanyika katika pande zote mbili, kushoto Kango akipanda, Jodi akisogea juu, Nado anaingia ndani kidogo, huwa wanapishana katika kama duara fulani hivi, hata kulia pia huwa inatokea ile, lakini leo haikuwa sana hiyo. Maeneo yale walikuwa hawapishani sana, yani zile movement za huyu kapita huku, mwingine kakimbia katanua nafasi, kuna mtu anafanya movement bila mpira ili kwa ajili ya ku drag mabeki na kutengeneza nafasi, hazikuwepo zile leo.
Yes, na kitu cha kwanza sijui kama umeona game plan ya opponent, walifunga sana upande wa Bruce, wakampa tembea na mtu kwa sababu nadhani wale ni mtu wanamfahamu, ni Mzimbabwe kwa wanamfahamu, walimpa mtu wa kubaki naye, hakujitoa 100% ili aende kwa sababu aliogopa, akabaki kama vile anajificha kidogo. Na kiujumla wachezaji wetu waliingia na pressure sana ya kutafuta goli haraka. Hasa katika ile pressure ya kutafuta goli haraka pakakuwa ndani ka precipitation. Watu wakaanza kuwa wana wakati wa kutoa pasi Ana dribble, wakati ya kudribble ana shoot, yani pakakuwa ile coordination kati ya midfield na strikers, kujua wakati gani wa kubaki na mpira, wakati gani wa kwenda, ikawa imedrop kidogo. Tulihitaji sana ile utulivu, that patient, kwa sababu timu kama hii imefunga, plan nilikuwa nayo ilikuwa ni tunaanza katikati afu tunapita pembeni ili turudi. Sasa wakati wa kwenda kwa pembeni, nadhani uliona first half alikuwa nadhani Wadada Bruce alikuwa haende, ila na Wadada akienda cross zake zinakuwa premature, anazipigia mbali afu zinaishia ni ya post, hazikuwa na madhara sana kama jinsi I used to kuwa naye, na hata akisogea zile combination kule pembeni, ile jinsi ya kusambua pembeni hiyo wapate kuingia.
Naam, Etienne Ndayiragije huyo akizungumzia namna ambavyo Triangle waliweza kuwadhibiti. Namna ambavyo Etienne anazungumza, inaonekana Triangle waliifahamu vizuri Azam FC. Tukirejea nyuma siku moja kabla ya mchezo, Azam FC walitamba kwamba wameangalia CD na wametazama kwa macho mechi mbili za Triangle, kwa hiyo wanavyofahamu. Sijawaona Azam wakifaidika na kuwafahamu kwao Triangle. Badala yake Triangle wamefaidika na kuwafahamu Azam FC, hasa kumdhibiti Bruce Kangwa.
Mimi nafikiri kabisa kwamba Triangle alikuwa na muda sahihi na mtu sahihi wa kuweza kuifuatilia Azam. Na sina uhakika Azam kwamba alikuwa na mtu sahihi ambaye alienda Zimbabwe kwenda kushuhudia Triangle ikicheza. Kwa maana kwamba ukiweza kuangalia plani ambayo walikuja nayo Triangle, muda ambao walitaka kuzuia walifanikiwa, na muda ambao walikuwa wanataka kushambulia uliona walifanya mashambulizi mengi ya hatari kuliko ambao walikuwa wanafanya Azam, na walikuwa na njia sahihi za kupita kwenye kushambulia. Kuna muda walikuwa wanamuona Bruce ni mtu mzuri kwenye kushambulia, na wakati Bruce anakwenda kushambulia muda huo ulikuwa unaona anapitia upande wa Bruce ambao aliweza kupata goli. Lakini pia nasema hata upande wa kulia ambao alikuwa anacheza Nicolas Wadada, alikuwa anaonekana kuna muda anapanda na upande wake kuna muda alikuwa anashambulia sana. Kwa nafikiri labda benchi la ufundi au technical bench la Triangle ilifanikiwa kuwasoma Azam wana nguvu sehemu gani. Waliona kwamba upande wa kushoto kuna Bruce mzuri kwenye kushambulia, kwa maana anaweza kutengeneza cross, anaweza kupiga pasi za V, washambuliaji wakafunga. Lakini pia sehemu tu upande wa kulia, lakini sehemu nyingine labda wazuri kwenye kutengeneza nafasi za kufunga ni katika eneo la kiungo, kuna mtu anaitwa Shwaboy. Kwa akatengeneza mipango kwamba Bruce, Wadada, Shua wasisogee labda katika eneo letu la hatari, tumalizana nao huko huko juu, na kwa ilifanikiwa. Na ili tuweze kufanikiwa si kwa upande wetu, lazima tupite kwa kutumia upande fulani, na kwa walifanikiwa kupitia upande wa kushoto wakaweza kupata bao.
Hebu tukamsikilize tena kocha Etienne Ndayiragije akisema shida ilikuwa wapi kwa upande wa safu yake ya ushambuliaji. Dakika 90 pasina shot hata moja on target.
Kwanza nawashukuru kuona umeliona hilo. Ukiona timu ina uwezo kujipanga kufika hadi nafika kwa ile ya umaliziaji. Unasikia hata kwa kujenga nyumba mtu akifikia umaliziaji ni kumpongeza kwanza kuona amefikia kwa hiyo level. Cha pili tunahitaji kuendeleza sana, kuendelea kufika huko. Hiyo mfumo ili tuendelee kufika. Afu tukiendelea kufika zaidi na chances zitapatikana sana, na kama jinsi naita ni mazoea. Inabidi wazoee kufunga. Tuamini kwanza hicho ambayo tunacho, tusikibadilishe. Tukiamini, tukiboreshe zaidi, tulifanyie kazi tena sana, na imani kuwa tutamaliza, tutafika vizuri.
Uwiano wa takwimu kwa timu zote mbili, mashuti ambayo
Hayo ni ya kuhusiana na safu nzima ya ushambuliaji, akizungumza hivyo kocha Etienne Ndayiragije. Tuhame hapo kwenye weekend ya kimataifa sasa na tugeukie ligi kuu soka Tanzania bara VPL. Round ya pili imekamilika kwa michezo 8 kupigwa, na siku ya Ijumaa Simba dhidi ya Mtibwa, Simba akiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Meddie Kagere pamoja na Miraji Athman Madenge Shevchenko, Simba wakishinda mechi ya pili, lakini Mtibwa Sugar wakipoteza mechi ya pili mtawalia. Si kawaida Mtibwa Sugar kuanza mechi vibaya, kuanza msimu vibaya namna hii.
Ni kweli sio kawaida, lakini kupoteza mechi inategemea kwanza aina ya maandalizi mliofanya. Labda mnaenda kukutana na timu namna gani? Kwa sababu kama mimi nadhani fixture yao walianza na nani, labda unaweza
Lipuli goli 3 walifunga.
Walianza na Lipuli. Lipuli ni watu ambao msimu uliopita walicheza finali ya kombe la FA, walicheza na Azam.
Unakuta of course wameondokewa na baadhi ya wachezaji na pia wameondokewa na kocha wao, lakini wamejiimarisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unakuta kutokea msimu uliopita Lipuli mpaka leo wameendeleza kile ambacho walikifanya. Sasa Mtibwa kama angeweza labda timu za daraja la kawaida wangeweza kupata matokeo. Lakini unacheza na nani? Unacheza na Lipuli ambao walicheza finali msimu uliopita, unacheza na Simba ambayo haina michuano mingine tena mikubwa ambayo lao wanaitegemea zaidi ya ligi kuu. Kwa hiyo utalazima ukutane na wakati mgumu. Lakini kama Mtibwa kwa ratiba yao wamecheza timu ambazo ni za uzito wa kawaida wangeweza kupata matokeo. Lakini ambacho nimekipenda katika mchezo wa Simba kwanza ni uwepo wa Mtibwa Sugar. Nimeona wana kundi kubwa la vijana. Nimeambiwa kapteni wao Nditi Shabani ana majeraha ambayo atamweka nje karibia nusu ya msimu, labda kama kurejea atarejea Januari. Kwa hiyo unaweza kuona katika timu yao ambayo imeanza alikuwa ni Abdulhalimu Mudi labda na Shabani Kado na Dickson Daudi ambaye alivaa unahodha, na baadaye alikuja kuingia ni Joseph Shindika, lakini tuliona kina Ismaili Aidani Muesa, wakina Wadhi Juma alikuwa kapteni wa African Lion. Kwa hiyo kulikuwa kuna mechi nzuri, lakini kubwa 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 kabisa ni muendelezo wa kijana Miraji Athmani Madenge ambaye ni kama amejitambulisha kama super sub. Mtazame mchezo wa Simba dhidi ya Udisongo, aliingia akaenda kusababisha penati ambao Simba wakasawazisha Elasto 1-1. Mtazame mechi ya kwanza Simba against JKT Tanzania, ameingia ameenda kufunga goli akitokea benchi. Na mtazame katika mchezo wa juzi ameingia tena ameenda kuiamsha mechi, kwa sababu anaingia anatoka Sandilunga, mechi iko 1-1, lakini yeye anaenda anaweza kuwazidi ujanja Dickson Daudi na mwenzake Kasiani Ponela, anafunga goli la pili kwa shuti kubwa ambalo kuna muda angesema hasa pale labda angeweza tukupress lakini Kado kaenda kwenda na kocha, lakini ameshindwa kudaka mpira, basi ni goli ambalo limeenda kuiua mechi.
Lakini Ahmed, katika kuongezea, kama shirikisho lisipomchukulia hatua mwamuzi namba 1, nitaamini kuna tatizo katika mpira wetu, kwa sababu anaitwa Kasim Safisha.
Haya, ndio.
Yaani ukifuatilia mechi ya juzi ya Mtibwa alikuwa na makosa mengi sana. Yaani ni matatizo ambayo kwa mwamuzi wa pembeni na kwa namna ambavyo yalikuwa yanafanyika, yani sikufurahishwa, kwa sababu kuna matukio takriban 4 ya misconduct yaliyofanyika kwenye upande wake, lakini akiyaona kwa macho yake, yani mbele ya uso wake, kwa sababu kuna tukio moja limetokea akiwa yeye jirani na mwamuzi wa mezani, ambako kuna mchezaji wa Mtibwa Isa Rashid alimpiga mtama Mbrazili wa Simba ule Gerson.
Sawa.
Yeah.
Tukio ambalo lilionekana yani, lakini mwisho wa siku sikuona amechukua hatua yoyote. Lakini pia baadaye kuna faulu ambayo alifanyiwa Awazi katikati mwa kiwanja na mchezaji wa Simba, lakini mwisho wa siku akaliacha. Ondoa hilo. Tumeona Shibob kuna muda alichezewa mbele, yani mita 2 kutoka alipokuwa mwamuzi wa mezani, lakini ukiondoa hivyo na Umudi, lakini ukiondoa hivyo bado kuna offside nyingi alikuwa anapuliza wakati, yani ananyosha kibendera wakati sio offside. Kwa hiyo kwangu mimi inawezekana tukasifia mazuri ya mchezo kwa upande wa Simba na Mtibwa. Tumeona wachezaji vijana hivi, lakini mwamuzi namba 1 alitaka kuiharibu mechi, na kwangu mimi inawezekana nikamsamehe mwamuzi kwenye matukio kama labda offside, nikamsamehe mwamuzi labda kwenye matukio labda kama goli au goli ambalo labda lina utata, lakini kuacha misconduct, kitendo cha wachezaji kupigana ndani ya uwanja au kufanya foul ambazo zinahatarisha usalama wa mchezaji mwingine, mimi kwangu mimi huyo mwamuzi anaweza akawa adui yangu namba 1.
Sawa, limesikika hilo. Tuhame kwenye mchezo huo. Mchezo mwingine wa VPL ni Namungo dhidi ya Singida. Namungo akipata ushindi kwa mara ya pili mfululizo akiwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Kassim Majaliwa. Mechi ya kwanza akimfunga Ndanda, mechi ya pili akimfunga Singida. Namungo ni timu ngumu ama anaringia kwao?
Yes, vyote vinakawa majibu kwa wakati mmoja kwa kutegemea kwa namna gani unazungumzia.
Bana, ngoja kwanza. Umeona ile hatari pale ya Mo Technique?
La kwanza ni goli. Yes, Mo Technique ambaye hata goli lake alifunga goli la pili katika mchezo, alifunga goli zuri kabisa. Ile goli ambayo unaweza kusema kampa kampa tena.
Bani,
Hii hapo. Mo huku, yes,
Tani hiyo
vitu vya maana sana vinafanyikia Namungo, unajua.
yes. Yes.
ni kama kazi moto fulani hivi, vitu vya kazi moto hivi.
Yeah. Yes. Anaonekana kwanza tuanze kwa Mohamed Ibrahim.
Mmoja wa wachezaji ambaye anacheza vizuri na pia anaonekana anacheza timu ambayo haina stress, hana mzigo mkubwa. Uliweza ukifuatilia mchezo kuna vitu vingi sana vya mpira kama hivyo unavyoona hapo amevifanya, plus goli ambao walifunga. Lakini pia kwa haraka haraka Namungo anaonekana wamejipanga vizuri kwenye ligi na kuweza kuangalia mchezo wa kwanza wamecheza vizuri na Ndanda, mchezo huu wa pili na Singida wamecheza vizuri, lakini Ahmed, ni wazi Singida wana kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kubaki ligi kuu. Kwa aina mchezo ambao walicheza hapa, naweza nikasema kile ambacho tunakisema mwanzo wa msimu katika moja ya vipindi vyetu, Singida wana kazi kubwa. Ni kweli wana kazi ya kufanya. Goli la kwanza ambao alifungwa ili hapa Mizabale anapiga cross, beki anashindwa kuiokoa, mtu anatoka nyuma anaenda kupiga kichwa anafunga. Goli la pili ambalo ile naweza kusema kampa tena Mohamed Ibrahim anafunga, lakini pia nafasi ambazo walikoswa nyingi, wana kazi kubwa kwenda kuifanya Singida, kuanzia mwalimu wao ambaye hawakwenda naye katika mchezo. Nakumbuka Ahmed nilikwambia Minziro hawakwenda naye. Kuna kazi kubwa ya kuifanya kuijenga Singida iwe kama misimu miwili iliyopita nyuma ili iweze kufanya vizuri katika mechi ambazo zimebaki.
Lusajo wewe.
So far Namungo wako vizuri katika maeneo mengi na wanaonekana wamejipanga na kuna kitu wanakitaka.
Ahmed, kwa kuongezea, ujue mechi ya Namungo na Singida kama ingechezwa misimu iliyopita tungeenda kuona moja ya mechi bora kabisa, kwa sababu Singida
Ila nikiangalia mashabiki hakuna kabisa hivi. Timu yenu mpya mbali huko, watu wamepambana, wamepandisha timu afu wameingia uwanjani.
alafu kingine siku hiyo inategemea siku labda kuna ratiba ipi
Charles Wamwela, mnakwama wapi? Ndio wenye timu yenu hiyo
Washabiki si hao hapo Ahmed.
au mabosi?
Mashabiki wale unajua inawezekana wewe si unaona kwanza mashabiki si wale pale Ahmed, unataka mashabiki gani?
Eh? Wachache.
Uwanja ndio majukwaa unajengwa huo.
na wengine wale kule.
Ngoja mwananchi aende hapo au mnyama.
Sasa hao wananchi, nilichoka kusema kwamba hii mechi ingechezwa misimu miwili iliyopita, nadhani ndani ya kiwanja tungeenda kupata moja ya mechi bora, kwa sababu Singida tunawajua walivyokuja ligi kuu, na sasa hivi nikiwatazama Namungo naiona kama Singida fulani hivi.
Anyway, tu. Ila wapo mashabiki.
Lakini Namungo ni timu ambayo imetoka ligi daraja la kwanza kuja ligi kuu, lakini wachezaji wake wa timu, yaani wachezaji wake kiujumla, pamoja na makocha ni watu ambao wamewahi kufanya vizuri katika timu za ligi kuu. Muone mtu kama Ahmed Ibrahimu, Simba Sports, muone Renato Lusajo amefunga goli la kwanza katika mchezo huu Yanga Afrika. Muone Mizabari alikuwa kapteni wa Simba B. Muone hata golikipa wao Barora alikuwepo msimu uliopita na Biashara.
Biashara.
Hata kocha wao Itimana Tiel alikuwa na Biashara. Kwa hiyo unaweza kuona hata kuna midfield wetu Ambise ni mchezaji ambaye alicheza Mwadui. Kwa hiyo unaweza kuona timu yao imetoka chini, lakini inakuja ligi
Na kuna Mburundi mmoja pale nimemuona.
ya kuna Mrundi mmoja aitwa
Nzisa Magabo.
na pia licha huyo pia kuna mmoja alikujaga Yanga kwenye majaribio kuna wakati Sina Jerome.
Jerome Sina.
Kwa unaweza kuiona timu imetoka ligi daraja la kwanza, lakini imekuja ligi kuu, imekuja na sura kweli ya ligi kuu. Sisi tumetoka daraja la kwanza, lakini haina maana kama tutakuja huku kama tunasema kuku mgeni akusi kamba mguuni. Na Mungu akuja na sura hiyo, wamekuja na wamesajili kweli, wametia kweli watu wa maana ambao hiyo unaweza kuwaona mechi ya kwanza wamemchukua Ndanda hapo hapo, mechi ya pili wamemchukua na Singida, sio kitu kidogo. Ni tofauti na timu
Sio kwamba akitoka nje anaweza akakutana na wakati mgumu, maana anashinda nyumbani tu mechi mbili zote.
Sasa hayo ni majaliwa na hauwezi kujua. Yeah.
Ni majaliwa.
Sasa kushinda nyumbani kwani ndio nini? Mbona kuna watu wanafungwa nyumbani?
Singida anapoteza mechi ya pili Charles. Mechi ya kwanza alipigwa na Mwadui, hii mechi ya pili anafungwa,
Wanavuna ambacho wamekipanda.
ambacho ni
Maandalizi yanatengeneza namna unavyojiandaa ndivyo unavyokwenda kukipata kwenye ligi.
Na Tobi alisema hapa kwenye moja ya kipindi hapa hapa nakumbuka.
Na Tobi alishalizungumza. Singida usajili wao waliufanya kwa interview
ya kutana ile.
ya kuitana njooni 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 njooni.
Na mchezaji ajigharamie kila kitu.
Mimi bahati nzuri nina watu ambao wamekuwa wakifuatilia, yani wakazi wa Singida
Mchezaji haitwi hivyo bwana.
Ndio.
walishaanza kutia shaka mapema, kwa sababu katika hali ya kawaida wachezaji 200 mnapokutana katika uwanja mmoja kutafuta wachezaji 30 wa kucheza kwenye timu, huwezi ukapata, ni vigumu kupata wachezaji klasi ya juu, kwa sababu mwisho wa siku kuna wachezaji ambao pengine ukapoteza wachezaji sahihi au ukawapata wachezaji ambao sio sahihi. Kwa hiyo mfumo wa usajili huu mimi nadhani ulishapitwa na wakati, kwa sababu unapokuwa katika daraja la ligi kuu
Uje mfumo huu wa kuitana kwenye usaili hivi, na kumbuka Selemani Matola niliwahi kuzungumza naye wakati yuko Simba B, kaita afanye usaili, alafu akamwona Ramadhani Singano Amecheza afu akaona mchezaji wa kawaida akaachana naye. Siku iliyofuata akashakusanya vijana wake wakaenda kucheza mechi dhidi ya Bombom. Singano akacheza Bombom. Alafu Singano akakiwasha sana. Akauliza, mtoto wa wapi huyu? Akamwambia huyu alikuja kwenye usaili ukamwacha. Nipeni huyo mtoto, akamchukua. Kwa hiyo mfumo wa usaili kwa kweli una changamoto. Unaweza ukachukua
Na mfumo huu kama unakumbuka waliwahi kutumia Simba Kinesi.
Unaweza kumchukua mtu akakiwasha.
Nakumbuka Katika watu waliofaidika na mfumo huu.
alafu mwingine siku hiyo hayuko vizuri.
Adeyum Sale.
Sio Adeyum. Mtu mmoja anaitwa Kondo.
Kondo, Shabani Kondo.
Shabani Kondo.
Akasajiliwa Yanga.
Mashabiki wakambeba. Upande wa pili waliposikia tu kama kuna mtu kafunga goli, mashabiki wamembeba
Haya bwana. Alliance dhidi ya Kagera Sugar. Kagera Sugar akitakata akishinda mechi yake ya pili tena away kwa maana ya ugenini, na Alliance akipoteza mechi yake nyingine. Mechi ya kwanza alitoka sare na Mbao 1-1 wakati mwa kocha. Mechi ya pili kafungwa leo na Kagera Sugar. Kagera Sugar wako sawa sawa?
Yes, wamezidi kuimarika. Ukiweza kuangalia hata magoli yao au safu yao ushambuliaji, Yusuf Mwiru anafunga mara ya pili mfululizo. Unaweza kuangalia pia katika safu yao ushambuliaji wameboresha huyo Mwiru ambaye nimetoka kumtaja, Godfrey Bahati Mwashuya wameimarika. Lakini pia katika safu ya ulinzi si rahisi kumuona beki kama Juma Nyoso anawekwa nje, lakini unaona sasa hivi Kagera anamweka beki kama Juma Nyoso anakaa nje, anaongezeka mtu kama Saini Siaka mwenye experience, mwenye uzoefu, Ramadhani Mangoma. Unaona kikosi chao kwamba kuna kitu kimebadilika tofauti na msimu uliopita. Lakini pia nadhani hata mwalimu wao Mecky Maxime amepata fundisho kwenda kucheza playoff ni nusu ya kushuka. Kwa nadhani msimu huu timu sita zote zipo katika mazingira hatarishi, kwa maana nne zitashuka na kuna zingine ambazo mbili zitaenda kucheza playoff. Kwa hayupo katika mazingira sahihi, anaamua kumaliza biashara mapema, na hao tunaona mechi ya pili away wanapata point 6.
Alliance bado dhaifu hali.
Alliance bwana, mimi siwaelewi. Yaani nimeshangaa kwanza mechi moja wameachana na Asmani Bilali Bilo. Mechi ya pili wamekuja na kocha mpya Choki Abedi.
Ndio.
Yeah, sasa sijui kama Mzee Bwili ataachana naye bwana Choki Abedi au ni vipi?
Kwani si alikuwa na kaimu nani?
Mzirai.
Mzirai Na ameanza juzi Tegete mapema tu.
Kesi Mzirai. Alianza kufunga Tegete, alianza kufunga jeli. Lakini baadaye ikaja kabadilika, Yusuf Mwilu akafunga, mechi kabadilika kaenda kupoteza. Mimi nadhani hizi timu kuna wakati zinakuwa zina matatizo. Na unaweza kuona Alliance sidhani kama labda watakuwa na matatizo kwa maana ya pesa, kwa sababu tumeona wiki iliyopita kuna mikataba walisainiana nayo. Sasa unashangaa timu ya namna hii labda inapotezaje mechi kirahisi, na tena katika mechi ambayo wao walianza kufunga, lakini baadaye watu wanakuja na sawazisha, wanafunga na kufunga. Mimi nadhani kikubwa ni benchi la ufundi kwanza liachwe lifanye kazi yake, na kuna taarifa za chini chini nimezisikia kwamba Azishi Abibu Kondo Cotton Juice anaweza kwenda kuwa kocha wa timu hii.
Hiyo ni kocha msaidizi.
Kocha msaidizi.
Kocha msaidizi.
Yupo muda mrefu tu.
Na mkuu wake ni Mzirai.
Kesi Mzirai. Haya, Coastal Union akimtandika KMC goli 2-0. Coast mechi ya kwanza alifungwa na Polisi Tanzania.
Azam.
KMC ndo story kubwa hapa.
Yes.
Bado mambo yao hajawa sawa sawa. Mechi ya kwanza akafungwa na Azam, mechi ya pili hii anafungwa. Benchi la ufundi kila likizungumza linalia na majeraha.
Ya, unajaribu kuona mchezaji kama Salim Aiye bado hajanufaisha KMC mpaka sasa hivi tangu amemsajili, sababu alivyoingia tu tayari akakutana na majeraha. Unakuja kukuta mtu kama kina Chazi Lamfia ambao ni mchezaji kwa ligi yetu ni mchezaji ambaye angeweza kuwasaidia KMC, lakini naye amekutana na majeruhi. Bado Vitalis Mayanga bado anajaribu kupambana kurudisha ile fomu yake ambayo alikuwa nayo kwenye Ndanda katika kikosi cha Ndanda. Kwa hiyo binafsi na bado najaribu kuona kwamba mwalimu Jackson Mayanja ameichukua timu sasa hivi hajafikisha hata miezi 4 tangu ameichukua. Unajua watu wanamtazama mwalimu Mayanja kwa jicho baya baada ya kuona timu haifanyi vizuri katika mechi hizi.
Watu wanahoji uwezo wake.
Lakini kuhoji uwezo, mimi binafsi naona ni mapema mno na itakuwa kama ni kumhukumu, kwa sababu ukiangalia ndani ya uwanja sioni tofauti kubwa kati ya KMC ya Mayanja pamoja na KMC ya mwalimu aliyepita. Utofauti mkubwa ninaoona
Mwache malize na utazungumza.
Utofauti mkubwa ninaoona ni kwamba KMC ya mwalimu Etienne ilikuwa inafunga, KMC ya Mayanja ilikuwa bado ina struggle katika kufunga.
Ina struggle.
Na ukijaribu kuangalia hivyo, jaribu kutafuta takwimu za hiyo michezo ambayo amepoteza. Mechi ya kwanza na Azam, mechi ya pili na Africa Lyon. Namba asidanganye, Mkenge mwenyewe na kauli yake. Tutaona kiwango cha umiliki wa mpira kikoje na nafasi ambazo ametengeneza kikoje, kwa sababu mwisho wa siku tusiongee Bila ushahidi.
Subiri. Hivi kabisa kweli Chazi unaicompare KMC ya Etienne Ndayiragije na KMC ya Jackson Mayanja?
Anyway, kwa mfano Charles Ilanfya angekuwa yuko mzima, Salim Aye angekuwa yuko sawa sawa,
Salim Aye. Bado James Msuva.
Subiri, au wachezaji wenye majeraha ni wangapi?
James Msuva angekuwa yuko mzima.
Tuanzie hapo kwanza.
James Msuva
Kachukuliwa na kake Moroko.
Ana majeraha.
Ndio majeraha, Ana majeraha.
Swala sio yuko Morocco wala yuko Kenya.
Mwingine
Charles Ilanfya.
Salim Aye.
Salim Aye.
Charles Ilanfya.
Ana majeraha.
Cliff Buyoya.
Ana majeraha. Subiri kwa no, tuzungumze. Binafsi mimi ni mshabiki mkubwa wa Vitalis Mayanga. Vitalis Mayanga msimu uliopita na Ndanda alikuwa anacheza juu. Mkopi hapa namba 9, namba 10 labda Vitalis Mayanga. Mkopi Vitalis Mayanga namba 9, Mkopi namba 10. Mtazame leo hii Vitalis Mayanga amesajiliwa na KMC, mwalimu nani Mayanja anampeleka wide.
Sio kweli.
No,
Sio kweli.
Yani hoja ni kwamba KMC ya Mayanja Chaza anasema haoni tofauti na KMC ya Etienne.
Mayanga anasimama, Vitalis anasimama.
Jamani.
Wewe ndo tuambie.
KMC ya Etienne inacheza inaburudisha jamani. No, KMC ya Etienne inafungwa lakini nimesema yani watu wanafungwa kiwe yes tumefungwa lakini tumalizika. Itazame KMC ya Mayanja. Ni KMC
au KMC ya Etienne ilianzaje ligi? Labda tuanzie hapo.
KMC Etienne ilianza ligi mechi 7 zote sare, lakini pia mechi against Coast, mechi ya kwanza cheza Mkwakwani 1-1, mechi ya marudiano katika uwanja Uhuru Coast alifunga goli 5 kwa
Haikuwa mechi ya kwanza sasa hiyo. Yaani nyinyi mnazungumzia Hiyo Mzunguko wa pili
hiyo mwishoni. Duru ya pili kabisa.
KMC
tena.
Na hiyo Coast ya kula goli 5.
imeanzaje ligi?
KMC
Taratibu.
KMC ya Etienne imeanza mechi 7 haijashinda.
Sawa.
Si ndio nama sinaposema.
Subiri, Mayanja, subiri, Mayanja Subiri.
Hii ni mechi ya pili.
Mayanja kachukua timu. Sasa hivi ana mechi kama 4. Ukiachana zile mechi ambazo za kwenye Yaani kwenye Rwanda sio kwenye kombe la Kagame.
toa za kimataifa.
Yaani Ahmed, Mechi saba za Mayanja akishinda 3.
Haya bwana, muda umetuishia.
Anakuwa amesurpass rekodi ya Etienne, anakuwa Sasa utasemaje KMC ni mbovu kuliko ile?
Amevuka. Basi haina tofauti.
Huwezi kucompare Chazi.
Huwezi kucompare mechi mbili kwa mechi 7.
Chazi tunaenda uwanjani kila siku KMC Hauwezi kucompare na KMC ya Mayanja.
Tusirushiane mawe, tumemaliza.
Sasa mechi mbili
Mechi 7 alidraw Etienne, mechi 7 alidraw msimu uliopita.
Una draw, lakini tazama performance ya timu.
Bwana, mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Charles Abel, Abdullah Mkeyengi pamoja na Tobias Sebastian.
Tazama performance ya timu.
Kama kipindi kiendelee hivi, lakini muda ni ukuta. Tukutane Jumatatu ijayo.